Ni utumishi.
Prayer is a service.
Sema maombi ni utumishi.
Just declare that prayer is a service.
Wakati unapoomba ni utumishi unafanya.
Anytime that you're praying, you are doing service.
Kitabu Luka mlango wa 2
Luke chapter 2,
mstari wake ule wa 36 mpaka 37.
verse 36.
Yeah.
Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi.
Naam.
Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake.
Asante. Maandiko yanasema ya kwamba palikuwa na mwanamke nabii anaitwa Ana.
The scripture says that there was a woman, a prophet, which was named Anna.
Huyu mama alikuwa mwanamke.
This lady was a woman.
Sema amina.
Just shout amen.
Hana, hebu 36. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake. Maandiko yanasema kwamba huyu mwanamke aliishi na mume kwa miaka 7, lakini baada ya miaka 7 akafa, bwanake akafa, akafiwa na mume, akabaki mjane, hana mume.
The scripture says that this woman, she lived with her husband for 7 years. But after the 7 years, she died. The husband died. And the husband died. She was left a widow. Does not have a husband.
Yani ameolewa miaka 7 tu, mume akafa.
The thing is that she was married for 7 years and the husband died.
Biblia inatuambia kama alikuwa amezaa ama alikuwa hajazaa, lakini maandiko yanasema hivi, mume wake akafa baada ya miaka 7.
The Bible has not told us if she had children or maybe if she did not have children. But the scripture says this: the husband died after 7 years.
Hii haikumtoa kwenye uwepo wa Mungu.
This one did not take her out of the presence of God.
Hii haikumtoa katika huduma.
It did not take her out of the ministry.
Nafahamu ya kwamba huyu mama kama aliachwa na miaka 7, na maandiko yanasema ina maana aliolewa akiwa ameokoka, aliolewa akiwa mwokovu.
I understand that this woman, if she was left with 7 years, and the scripture says it means she was married when she was saved. She got married when she was saved.
Sikiza mstari wa 37.
Listen to verse 37.
37.
Naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu, ila huabudu siku na mchana.
Naam. Miaka 84 hatoki kanisani.
For 84 years, her age, she does not come out of the church.
Umri wake hatoki kanisani. Anakaa kanisani kwa sababu ya maombi.
She stays at the temple because of prayer.
Maombi ni utumishi.
Her prayer is service.
Na vile mtu anafanya kazi, iwe ni shamba boy ama ni house boy ama pengine ni maid ama pengine ni mtu anafanya kazi ya udaktari,
And the way somebody works, that be it a shamba boy or maybe a house boy or maybe the housemaid or maybe a person who works as a doctor.
mwisho wa mwezi anangoja mshahara.
At the end of the month, they're waiting for their salary.
Maombi yanalipa
Prayers also pay
wale ambao wanadumu katika maombi.
to the people who are fervently in prayer.
Kumbe maombi si umri.
Prayer is not about your age.
Hapana, maombi si umri ya kwamba ni wa watu wa umri fulani.
No. Prayer is not about your age. That is about a thing of a certain age.
Kulingana na maandiko matakatifu, miaka 84 ni mtu labda anatembea na fimbo, anatembea na bakora, anatembea na bakora.
According to the Holy Scriptures, for 84 years, she's a person who is very old. She walks with a stick to support her. She walks with a stick for support.
Lakini pamoja na hiyo alidumu kanisani akiwa anaomba, anafanya utumishi wa maombi.
But together with that, she stayed at the temple, praying, doing the service of prayer.
Kwa lugha nyingine kusema ya kwamba maombi ni kazi.
In another simple language, it is about that prayer is a lot of work.
Vile mtu ameajiriwa.
The way somebody is employed, we are not employed with anyone.
Sasa maombi hatuajiriwi na mtu, unajiajiri mwenyewe.
You are employing yourself.
Maana hata usipoombea wengine, una mahitaji ya kujiombea.
Even if you don't pray for other people, you have the needs to pray for yourself.
Maombi ni kazi, yatakufanyia kazi.
Prayer is a work, and they're going to do work for you.
Maombi ni shughuli, yatakushughulikia.
Prayer is that is going to deal with your situation.
Ukiyajua maombi kama kazi, vile mtu anaajiriwa na anangoja mshahara, na hata kama akipata nafasi ya overtime anafanya.
If you know prayer as work, the way person is employed, and they're waiting for salary, and when they get a chance for overtime, they still work.
Na pia katika maombi lazima na overtime.
And also in the prayers, you have to have an overtime.
Kwenye maombi kuna overtime.
In prayer, there is overtime.
Overtime ni hii.
This is what overtime is.
Kuna maombi tunatangaziwa makanisani ya kwamba watu Ufunge.
There is the prayer that was announced in the church That we should fast.
Lakini kuna maombi unafunga mwenyewe bila kutangaziwa.
But there are prayers that you fast by yourself without anyone telling you.
Hiyo ni overtime.
That is an overtime thing.
Kuna maombi tumetangaziwa kanisa
There is the prayer that has been announced in the church that we are fasting for 3 days.
ya kwamba tunafunga siku 3. Unamaliza siku 3 za matangazo, unaongeza siku moja ama siku 2 ama siku 3 ama wiki nzima.
After finishing of the 3 days, you add 1 day, or maybe 2 days, or maybe 3 days, or maybe the whole of the week.
Hiyo ni overtime.
That is an overtime.
Ni wewe mwenyewe umejiongezea kwa sababu unataka Mungu akulipe zaidi.
It is for you, you are doing it because you want the Lord to do more for you.
Maana kwenye overtime kampuni inakupatia ruhusa wa kufanya ama usifanye.
Because in overtime, a company allows you to do so or not to do so.
Lakini pia vile vile kuna makampuni mengine hakuna overtime.
But also, there are certain companies, there is no overtime.
Masaa ya kazi yakiisha,
When the time of working is over,
kama kazi itaongezeka
if the work will be increased, they will not pay you.
hawatakulipa, inaenda bure.
You will not be paid for overtime.
Unafanya kwa sababu ya udikteta, wanakudikteti, wanakutumia vibaya.
You are working because of dictatorship. They are dictating you. They are using you in slavery.
Lakini Mungu wa mbinguni hatumii watu vibaya.
But the Lord of heaven, He does not use anyone in bad way.
Maombi ni kazi.
Prayer is a work.
Wakati ukijua ni kazi na uyatumie kama kazi, maombi yatakulipa katika jina la Bwana.
Anytime you know it's work and you use it as work, prayer is going to answer in the mighty name of the Lord.
Maombi ni kazi, na vile watu wanaingia kazini, kampuni na watambua wako na kadi ya kazi ama kitambulisho cha kazini, jina lake liko kwa kompyuta,
Prayer is work. And the way people get to work, the company knows them. They have the card for their company. They have the identity of the company. Their name is at the computer.
kampuni inamtambua, na wewe jina lako liko mbinguni.
The name, the company knows them. And you to the people that their name in heaven, Jesus knows.
Yesu anakutambua, Roho Mtakatifu anakutambua, malaika anakutambua.
Holy Spirit knows you. The angels know you.
Maombi yatafanya kazi.
Prayer is going to do work.
Chochote ambacho naomba, maombi yatafanya kazi katika jina la Yesu.
Anything that you pray, prayer is going to work for you. In the mighty name of Jesus.
Huyu mama aliomba miaka 84, akiingia kwenye maombi anajua ako kazini na atalipwa.
This woman prayed for 84 years, getting into prayer. She knows that she's working and she's going to be paid.
Leo tunasoma habari zake.
Today we are reading about a message.
Nataka kusema ya kwamba kuna wakati watu watasoma habari zako.
I want to say this. There is a time people will read about your message.
Kuna wakati watasoma habari zako ya kwamba palikuwa na mtu.
There is a time people will read about your message. That there was a person.
Vitu nafanya leo, watoto wako watavisoma, ndugu zako watasoma, rafiki zako watasoma, wanabiashara watasoma, majirani watasoma, watu wa ukoo watasema.
The thing that you're doing today, your children will see. You are siblings will know them. Your enemies will know them. The business people will know them. Your neighbors will know them. The people from your family.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Natangaza watu wasome.
I declare may people know it.
Sasa tofauti ni kwamba habari zako watu hawatasoma ukiwa hauko.
The difference is that your message, your news, people will not read about your news when you're not there.
Ninaomba usiku wa leo maombi yako yalete matokeo mapema ukiwa unaishi bado, ukiwa unatembea bado.
I pray that tonight that your prayer life will bring the outcome in early as still you live, when you're still walking.
Mungu asijibu kama umekufa.
May the Lord not answer prayer when you're dead.
Mungu ajibu ukiwa hai.
May the Lord answer your prayer when you're alive, that you may enjoy your blessing, that you may enjoy your sweat.
Ufurahie baraka zako, ufurahie jasho lako. Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Narudia tena, hautajenga nyumba yako ukiwa mkongwe.
I repeat again, you will not build your house when you are old. You will not drive your car when you are old.
Hautaendesha gari yako ukiwa umezeeka. Natangaza ya kwamba katika maombi yangu na yako, Mungu akubariki mapema, ufurahie baraka mapema, uendeshe gari yako mapema, ulale kwa nyumba yako mapema, utembee Ulaya mapema.
I declare that in your my prayers and your prayers, may the Lord bless you early, that you may enjoy your blessing earlier, that you may drive your car earlier, that you may sleep in your house earlier, that you may travel abroad earlier.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Ambia mtu maombi ni kazi, yatakufanyia kazi.
Tell somebody prayer is a lot of work, that it works for you.
Maombi ni kazi.
Prayer is work.
Huyu mama aliishi kanisani akiwa naomba.
This woman lived at the temple while praying.
Usidanganywe na mtu.
So let no one lie to you.
Vile una bidii ya kufanya kazi, ulipo mshahara, hivyo ndivyo katika maombi unatakana kuwa na bidii.
The way you are diligently working for you to be paid your salary. That is how in prayer you're supposed to have that.
Maana ndani ya maombi watu waombao katika roho na kweli watalipwa.
Because in prayer, people who pray in truth and in spirit, they will be paid.
Kuna malipo.
There is payment.
Hata wale wanakuombea mabaya watalipwa, na wanakuombea mema watalipwa mema pia,
Even to the people that are wishing you bad, the Lord will pay them. The people wishing you well, they will also be paid well.
katika jina la Bwana.
In the mighty name of Jesus.
Sema amina.
Shout amen.
Kwa hivyo usidanganywe na mtu.
So let no one lie to you.
Mungu haangalii age ya kwamba watu wanaomba ni watu ni age fulani.
The Lord does not look at your age. The people who pray, they are people of certain age.
Watu wana mbio za kukimbia.
People Who can run.
Watu wana mbio za kufanya. Hapana.
People who can run very fast.
Mungu anaangalia utayari wa moyo.
The Lord looks the preparedness of your heart.
Anaangalia ufahamu.
He checks the understanding.
Unajua vipi kuhusu maombi?
How do you know about prayer?
Unajua maombi kwa njia gani?
In what way do you know about prayer?
Nataka kusema ya kwamba hata ukaishi karibu
I want to say that if and I will live near
na madhabahu ambayo malaika wanashuka wanahagi watu, mtu wa Mungu kama hauombi, miujiza utaiona kwa Viusasa.
when the altar angels are sent down. If you do not pray, miracles, you're going to see them in the Viusasa.
Majibu ya maombi yako utayaona kwa Viusasa.
The answers of your prayer, you will watch them at Viusasa.
Hii lazima kila mtu, maana tukienda kazini kila mtu anafanya kazi kwenye ofisi yake, kwa department yake, na anajituma kwa bidii, anajichunga asifanye makosa akapoteza kazi, analinda kazi yake asije akapoteza.
So it's not because when you go to work, everyone works in their office, in their department, and they are working very hard. They are making sure they do not do a mistake to lose their job. They are protecting their job so that they may not get sacked.
Na hata katika maombi lazima ulinde maombi yako, lazima ulinde dua yako, lazima ulinde uhusiano wako na Mungu.
And also in the prayer life, you have to protect your prayer life. You have to protect your prayer. You have to protect your relationship with God.
Sema amina.
Shout amen.
Sema Baba nisaidie
Declare the Lord help me in the mighty name of the Lord.
katika jina la Bwana. Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Tunafahamu ya kwamba
We understand that
ukiwa kazini,
if you are at work,
labda wewe ni mtu wa kompyuta,
maybe you're working with the computers,
ama kuna mashine fulani ambayo unaoperate,
or maybe there's a certain machine that you're operating, or maybe you are a driver and you're employed with a company.
ama pengine wewe ni dereva wa gari lakini umeajiriwa na kampuni. Wakati kumetokea shida kwa kompyuta,
When a problem has happened to the computer,
kuna mahali unapelekaga malalamishi.
there is a place you take the things that are not going well.
Kuna mahali unapeleka malalamishi yako.
There is a place that you take your needs,
Mahali unaenda kucomplain ya kwamba kompyuta yangu iko na shida.
where you're going to complain that my computer has a problem.
Ikiwa ni gari,
And it's a car,
basi unapeleka malalamishi ya kwamba gari yangu iko na shida, haina breki, gearbox iko na shida, diff iko na shida, engine iko na shida, chassis iko na shida, body iko na shida, center bolt imekatika, alafu kampuni inakusaidia.
so you take the complaints that my car has a problem, does not have the brakes, the gearbox has a problem, the diff has a problem, the engine has a problem, the chassis have a problem, the body has a problem, the center bolt is broken, and the company will help you because you are a worker in the company.
Maana wewe ni mfanyakazi. Kompyuta iko na virus, kuna antivirus ambayo inawekwa ndani, inakula zile virus, zinaisha ndani, kompyuta inarudi sawa.
A computer, it has a virus. There is the antivirus that is put in it so that it may take out the viruses. They are out and the computer becomes well.
Na kuna wengine wanaweka antivirus mapema kuzuia virus zisiingie, kuzuia
And there are people who put antiviruses to reduce virus, to stop virus that it may not get to the computer.
isiingie ndani. Sasa hivyo hivyo pia na sisi kama maombi ni kazi, lazima kuna mahali tunatakana kuitana msaada.
So that same applies. We, if prayers is work to us, there is a place that we need to call for help.
Kama ni dereva wa Uber,
If you are a driver, a Uber driver,
basi ile kampuni, wale wanahusika na Uber,
yes, the company, the people that are involved with Uber,
wale ambao ukikiwa na shida
the people that when there's a problem, they can tell them.
anaweza sema kwao. Na pia mteja akishughulikiwa vibaya, akikosewa, anaruhusiwa pia kuripoti kwa watu wa Uber ya kwamba dereva huyu si mzuri, na anapunguziwa pointi zake.
Or maybe when a customer is not dealt well, they are allowed to put a report to the people of Uber that this driver is not a good driver, and then the points are reduced.
Na sisi pia Biblia inatuonyesha kama maombi ni kazi, ni wapi tunapaswa kupeleka malalamishi.
Why we also, the Bible is showing us, if prayer is work to us, where we are supposed to take our complaints.
Yeremia 33 mstari wa 3.
Jeremiah 33 verse 3.
Yeremia 33 mstari wa 3.
Jeremiah 33 verse 3.
Yeremia 33 mstari wa 3.
Jeremiah
Yeremia 33 mstari wa 3.
33 verse 3.
Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Naam. Asante. Kwenye huu mstari kuna mambo mawili ya muhimu
This verse, they are very important things that the scripture is speaking about.
ambayo maandiko yanazungumzia. Cha kwanza inasema niite.
The first thing it says, call me.
Kwa hivyo lazima uitane.
You have to call unto him.
Iwe ni dereva wa trela, wakati trela imepata pancha na hana spare tire,
You are a driver, trailer. When the trailer has got a puncture and they do not have a spare tire, they'll have to make a call so that they may call for help.
lazima apige simu aitane. Kama ni dereva wa basi, basi imepata pancha, injini imenoko, atapiga simu, ataitana.
If there is a driver of a bus, the bus has gotten a puncture and the engine has knocked down, they will make a call and they will call for help.
Na Mungu anasema ya kwamba niite, anasema aitwe.
And the Lord is telling us that call to me. He says that call to him.
Ina maana katika maombi kuna vitu haviwezi fanyika kama Mungu hajakuja.
It means that in prayer, there are things that cannot happen if the Lord has not come down.
Lazima kwenye maombi yako unapoanza kuomba, mwambie Bwana karibu, omba na mimi, tembea nami katika maombi.
It has that in your prayer life. When you start praying, tell the Lord, welcome. Pray with me. Walk with me in prayer.
Anasema niite, amesema niite.
He says, call unto me. He has said, call unto him.
Neno kuita ina maana umuhusishe, ina maana umshirikishe, ina maana usiombe peke yako, omba na Mungu wa majeshi.
The word calling him, it means that you should involve him. It means that you should involve him. That you should not pray by yourself. Pray with the Lord of all hosts.
Ina maana usitumie akili yako kwenye maombi, usiombe peke yako, omba ukiwa na Mungu, tembea na Mungu, shiriki na Mungu, husisha Mungu, sio peke yako.
It means that you should not use your mind. In your prayer, do not pray alone. Pray with the Lord. Walk with the Lord. Connect with the Lord. Just involve the Lord, not by yourself.
Muite Bwana, muite, mwambie Bwana njoo.
Call unto him. Call him. Tell the Lord, come.
Wakati naanza kuomba, Bwana omba na mimi, Bwana omba nami, omba nami Bwana, omba nami Bwana.
As I am praying, Lord, pray with me. Lord, pray with me. Pray with me, Lord. Pray with me.
Bwana njoo, Bwana njoo kwenye maombi, Bwana njoo kwenye ibada, Bwana njoo kwa biashara, Bwana njoo kwa hii ndoa, Bwana njoo kwenye uchumba, Bwana njoo kwa hii safari.
Lord, come to me. Lord, come down to the prayer. Come to the service. Lord, come to my business. Lord, come to this marriage. Lord, come to my relationship. Lord, come to this journey.
Wakati natembea, Bwana tembea na mimi.
As I'm walking, Lord, walk with me.
Nimekataa kutembea peke yangu, nimekataa kufanya biashara peke yangu, nimekataa kuomba peke yangu, nimekataa kukaa peke yangu.
I deny to walk alone. I deny to do business alone. I deny to pray alone. I deny to live alone.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Niite,
Call unto him.
niite, koma. Unaona kuna koma,
Do you see there's a comma?
nami nitakuitikia, koma.
And I will answer you, comma.
Yani kitendo cha kuita ni tofauti, kitendo cha kuitika ni tofauti.
The doing of calling him is different, and the doing of him is
Hawezi itika kama hajaitwa.
he cannot respond when he's not called.
Hata kwa nyumba yako huwezi ukaitika kama hujaitwa, unless mwenda wazimu.
Even to your house, you cannot respond if no one has called you. And unless you are a mad person.
Maana anaitwa na mashetani, wala anaitika tu maana kuna maroho zinamuita.
Because they have been called by demons. They just respond because they are spirit behind it.
Lakini mtu mwenye akili timamu lazima usikie sauti na kuita.
But a person who has an upright mind, you have to hear voice calling you.
Ndio maana simu zetu zinakuwa na kawimbo.
That is why our phones have a ringtone.
Kama hakuna kawimbo, unaweka vibration.
If there is no ringtone, you put it in vibration mode.
Kama hakuna vibration, unaweka iwake taa.
If there is no vibration, you put it lights on it.
Mtu akiita inamulika.
When somebody calls, it shines.
Kataa kana waka, kataa kana waka, kataa.
A light shines when somebody calls.
Yani simu inakuwa alert.
It's alerting you.
Hiyo taa inakuwa alert.
That the light is alerting you.
Kuna mtu anakupigia.
There is somebody calling.
Na Mungu anasema niite.
And the Lord says, call unto me.
Niite Bwana.
Call unto me.
Niite.
Call unto me.
Akiitwa anaitika.
When he's called, he responds.
Naomba Bwana akuitike.
I pray that the Lord will respond to you.
Wapendwa, watu wanaweza nyamaza na hata wakiitika pia wasibadilishe maisha yako.
Brethren, people can keep quiet. And when they respond, they will not change your life.
Lakini Mungu akiitika, vitu vinabadilika, mawazo yanabadilika, wagonjwa wanapona.
But when our God responds, things are changed. The mind is changed. The sick are getting healed.
Ukiona kwenye kurusedi watu wameokoka, Mungu aliitika.
When you see in a crusade, people are getting saved. The Lord responded to the call.
Ukiona kwa biashara yako mauzo yameongezeka, Mungu ameitika.
When you see in your business, the sales have increased. The Lord has responded.
Ukiona chochote ambacho kilikuwa kimekwama sasa kimefunguka, Mungu ameitika.
When you see anything that was stuck, right now there is breakthrough. The Lord has responded.
Ukiona watu waliokuwa na kuchukia leo wanakupenda, Mungu ameitika.
When you see people who are hating, right now they are loving. The Lord has responded.
Ukiona zamani ulikuwa unashindwa kufunga, leo unaweza funga 2 days, 3 days, Mungu ameitika.
When you see you did not fast, but today you can fast 3 days. The Lord has responded.
Ukiona leo unaweza kula chakula na usaze, Mungu ameitika upande wa chakula.
When you see today, you can eat food in plenty. The Lord has
Ukiona leo unaweza badilisha viatu, unaweza badilisha nguo, Mungu ameitika.
The Lord has responded.
Ukiona leo mtoto wako amemaliza shule,
Your child has finished school.
Amemaliza shule,
He's done with school.
Sai anangoja kujoin junior secondary.
Right now, They are waiting to join the junior secondary.
Mungu ameitika.
The Lord has responded.
Ukiona leo ya kwamba vitu vile vilionekana vigumu vimekuwa vyepesi, Mungu ameitika.
The Lord has responded.
Ukiona leo watu wanakuambia uko smart, unapendeza, Mungu ameitika.
The Lord has responded.
Ukiona leo watu wanasema hii nyumba ni yako, Leo unaishi peke yako.
Is this house you? Today you're living alone.
Si kwamba ni mtu amekupatia hifadhi,
It is not that someone has preserved you.
Si kwamba mtu amekuhurumia, amekupa mahali pa kulala.
Has shown you mercy.
Leo unaweza kujilipia nyumba peke yako, Mungu ameitika.
You can pay for your rent. The Lord has responded.
Ukiona leo unaenda kwa duka, unachagua unachotaka, na zamani ungeweza, Mungu ameitika.
The Lord has responded.
Naomba Bwana akuitike katika jina la Bwana. Natangaza Bwana akuitike.
I pray that the Lord will
Wakati watu wanaripoti kazini, ni Mungu amewaitikia. Waliitana, Bwana anataka kazi, na Mungu akasema ndio. Walipoitwa kwa interview, wakaenda wakapita interview, wameanza kazi leo, maana Bwana aliwaitika.
Because the Lord responded to
Ukiona leo unanyonyesha mtoto, Mungu alikuitika.
The Lord responded.
Kuna watu hawakutaka uzae, lakini Bwana akakuitika.
But the Lord If you see today, when you see today, you can go to your home.
Ukiona leo, ukiona leo unaweza enda nyumbani, watu wakusalimie kwa heshima, Mungu amekuitika.
People will greet you in honor. The Lord has responded to your call.
Ukiona leo unaweza badilisha simu, ukanunua simu nyingine.
When you see You can change You can buy another phone.
Mtu wa Mungu, hata kabambe kuna wakati ilikushinda. Leo unaweza badilisha simu, kuna smartphone, ni Mungu alikuitika.
You can have a It is the Lord that has responded to your call.
Ukiona leo unalala kwa mattress ya high density, Mungu aliitika.
When you see today, you are sleeping on a mattress of a high density. The Lord responded to your call.
Kuna wakati ulilalia magunia.
There is a time you slept on
Kuna wengine wetu tulilala kwa ngozi za wanyama, tulilalia ngozi ya kondoo, tukalalia ngozi ya ng'ombe, tukalalia ngozi ya mbuzi, lakini leo unalala kwa kitanda.
People we slept in the We slept on the skin. We slept on the skin of a cow, on the skin of a goat. But today, you are sleeping on a good bed.
Hey, kuna watu walilala kwa kiti,
There are people who slept on chairs
maana hakuna kitanda, maana kitanda ni kimoja, wageni ni wengi, familia na watu wengi, inabidi watu walale kwa kiti, wengine watandike mkeka.
because there is no bed. Because there is only one bed. There are so many The family has a lot of So people are forced to sleep on the seat. Some will sit on mats to sleep on.
Leo unaweza lala cross, unaweza lala straight, maana kitanda ni 6 by 6.
Today you can sleep on You can sleep on straight. Any style you want because the bed
Na kama hajafika 6 by 6, na kutabiria na ikuje katika jina la Yesu. Natangaza ikuje kwa damu ya mwana kondoo. Natangaza ikuje kwa jina la Bwana. Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Usifanye makosa ukasahau.
Do not do wrong to forget.
Kuna wakati mlilala kwa jirani,
There is a time you slept at the neighbor's house.
kuna wakati mliombewa mahali pa kulala.
You are asked for a place.
Mungu alipowaitika, unalala kwa rumu yako mwenyewe, unafunga kufuli mwenyewe, unafungua mwenyewe, maana Bwana aliitika.
When the Lord responded, sleeping in your own room, unlocking your You open the door Because the Lord
Natangaza Bwana kuitike, natangaza Bwana aitike.
I declare may the Shout hallelujah.
Sema haleluya. Mungu anaitikaga.
The Lord always respond.
Niite, sema Bwana asema niite.
He says, call to me.
Sema amina. Nami nitakuitikia.
Shout amen. And I will answer you.
Hey. Oh. Asante Roho Mtakatifu. Yaani Mungu anazungumzia vitu viwili.
The Lord is speaking about two things here.
Ya kwamba atakuitikia.
That will respond to you.
Number 1 amesema atakuitikia.
He says that he will respond.
Na akasema jambo la pili.
And he says, he says this, and I will show you
Akasema hivi, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyo yajua.
Great and unsearchable you know nothing about.
Kuna vitu huwezi kuvijua kama Mungu hajaitika.
There are things that you will not know if the Lord has not responded.
Kuna level huwezi fika ikiwa Mungu hajaitika.
There are levels you cannot get if the Lord has not responded.
Kuna viwango huwezi operate navyo.
There are levels you cannot operate with.
Ukiona watumishi wameinuliwa, ukiona ibada every Tuesday na Friday iko, Mungu alituitika Bwana.
When you see servants of God being uplifted, when you see services of Tuesday and Friday the Lord answered to us.
Kwa hivyo hata wale wanapambana nayo hawataweza, maana sio sisi, kunaye aliyetutuma.
Even to the people that are fighting, they will not be able to fight because it's not about us. There is the one who sent us.
Tulimuita Bwana akakuja na akasema nenda.
We called and he came, and he said, go.
Akasema nenda.
He said, go.
Sema amina.
Shout amen.
Akasema nitakuonyesha mambo makubwa.
I will show you great and marvelous things.
Leo unaenda salon unakaa,
Today you go to a salon and sit down.
unasongwa mpaka unasinzia kwa miguu ya msusi.
They do your hair. You even sleep.
Usikose amani, mimi nahubiri.
Don't,
Kwako inaweza kuwa haina maana, lakini kuna mtu anamsaidia.
to me, to you it will have no meaning, but to me, I'm saving someone.
Unajua kuna vitu naweza ongea kwa mwingine nikawa ni kama upumbavu, lakini kuna mtu unambariki mahali.
I know there are things I am speaking, but there is somebody I'm blessing somewhere.
Leo unaenda kusongo mahali mpaka unasinzia.
Today you're going to do your hair and you also you doze off.
Yaani mpaka mate inaanza kuteremka polepole. Lakini unashtuka uko salon, unaamka, unatingisha kichwa.
But you wake up. You nod your head.
Kwa sababu gani?
Why?
Mungu aliitika.
Because the Lord responded.
Mungu akiitika, hata kutembea kwako kutabadilika.
If the Lord responds, even your walking style will change.
Movement yako itabadilika.
Your movement will change.
Hata kila mawazo yatabadilika.
Even your mindset will change.
Maana Mungu ameitika.
Because the Lord has answered you.
Mungu akikuitikia, hata watu wapambane na wewe.
When the Lord answers you, even when people fight you, I've been sent to tell you that they will not defeat you.
Nimetumwa nikwambie hawataweza. Anasema katika Yeremia, watapigana na wewe lakini hawatakushinda, maana ako pamoja nawe.
He says in the book of Jeremiah, they will fight with you, but they will not overcome you, because he's together with you.
Daudi akasema, Zaburi 118, Zaburi 118, 118, sema Baba niitike.
David said, Psalms 118, Psalms 118, declare the Lord answer me.
Sema nashukuru watu kunyamaza.
I thank the Lord for people.
Sema Mungu nakushukuru kwa watu kuninyamazia ili wewe uniitike.
Lord, I thank you for people that are not talking to me, so that you may answer to me.
Zaburi 118 ule mstari wake wa 13 inasema, ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia.
Psalms 118 verse 13.
Watu walioitikiwa na Mungu hawaangukagi.
The people that the Lord has answered their prayers, they don't fall down.
Maandiko yanasema mwenye haki huanguka mara 7, lakini bado akasimama na akaenda.
The righteous fall down 7 times, but they stand firm and move again.
Mungu akikuitika, Daudi anasema ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia.
If the Lord answers you. But the Lord help.
Naomba Bwana akusaidie katika jina la Bwana majeshi.
I pray that may the Lord help you in the mighty name of Jesus.
Watakusukuma ila Bwana amehakikisha kwamba hautaanguka.
They will push you. But the Lord has assured you they will not bring down your business.
Hawataangusha biashara yako, hawataangusha ndoa yako, hawataangusha watoto wako, hawataangusha maono yako, hawataangusha kanisa la Bwana, hawataangusha wachungaji, hawataangusha waombezi,
They will not bring down your marriage. They will not bring down your children. They will not bring down your vision. They will not bring down the church of God. They will not bring down the servants of God. They will not bring down intercessors. They will not bring down your vision.
hawataangusha maono yako, hawataangusha wazazi wako, hawataangusha ndoto yako.
They will not bring down your parents. They will not bring down your finance.
Inatangaza ya kwamba kusukuma watasukuma, ila hawatakuangusha.
I declare that we will push you, but they will not bring you down.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Waache wasukume, lakini kuangusha the more wanakusukuma, the more unapiga hatua.
Just let them push you, but they will not bring you down. The more they are pushing you, the more you're taking a step.
Wanasukuma, unapiga hatua.
They are pushing you, you're taking a step.
Wanangoja utaanguka, wanashangaa unainua mjengo, wanashangaa unapima ploti, wanashangaa una fence shamba yako, wanashangaa una fence ploti yako.
They are waiting for you to fall. They are wondering you're building your house. They are wondering you buying a plot. You are fencing your plot. You are fencing your plot.
Natangaza pokea, ninanena pokea.
I declare receive. I speak receive.
Natabiria watu usiku wa leo, wanaokusukuma na maneno, wanaokusukuma na umbea, wanaokusukuma na madharau, hawataweza maisha yako, hawataweza ndoa yako, hawataweza maisha yako.
I prophesy to people tonight. The people that are pushing you, the people that are pushing you to fall, they are pushing you. They will not overcome your life. They will not stop your marriage. They will not stop your life.
Sema power.
Shout power.
Sema amina.
Shout amen.
Hebu fanya hivi.
Just do this.
Nimepakwa mafuta kichwani pangu, sema hivyo.
I've been anointing on my head.
Nimepakwa mafuta kichwani pangu, kikombe changu kinafurika.
I am anointing in my head. My cup overflows.
Sema nimepakwa mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika
I have been anointed on my head, and my cup overflows.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Mungu amesema,
The Lord has said,
alisema katika Zaburi Zaburi 89, 89 kuanzia mstari wake ule wa 20. Hebu niwekee 89:20. Zaburi 89:20. Zaburi 89, 89:20.
Nimemuona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu.
Naam, naam. Hey. Ya. Ninaamuru mafuta mabichi juu yako leo.
I declare the fresh anointing over you.
Natangaza mafuta mabichi juu yako leo.
I declare new anointing.
Natangaza mafuta mabichi juu yako leo.
I declare new anointing over your life.
Mafuta mabichi juu yako leo.
Fresh anointing.
Natangaza mafuta mabichi.
I declare new anointing.
Natangaza neema mpya.
I declare new grace.
Mafuta mabichi yanamaanisha neema mpya, heshima mpya, kibali kipya, speed anointing inaachiliwa.
The new fresh anointing and new grace and new favor. The Spirit, it is I declare anointing over you.
Natangaza mafuta juu yako. Natangaza juu yako.
I declare anointing.
Watakusukuma ila hawatakuangusha, maana juu yako kuna mafuta mabichi, kuna mafuta mabichi, kuna mafuta mabichi, kuna mafuta mabichi.
They will push you, but they will not push you down, because over you there is the fresh anointing. There is the fresh anointing. There is the fresh anointing. There is the fresh anointing.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Power.
Power.
Yaani Daudi anaposema mlango wa 118 ni kile Mungu amemwambia kwenye mlango wa 89 kuanzia 20.
When David says 118 verse 18, it is what the Lord has told him in Psalms 89 verse 20.
Anamwambia, hey, nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu.
I have seen David my servant. I have anointed him.
Natangaza mafuta matakatifu leo.
I declare new anointing.
Natangaza mafuta matakatifu leo.
I declare new anointing.
Kuna mafuta machafu, kuna matakatifu.
There is the dirty anointing and the new anointing.
Kuna mafuta machafu, kuna oil chafu, kuna oil safi.
There is the anointing. There is the new oil.
Natangaza mafuta mabichi.
I declare the new anointing.
Natangaza mafuta matakatifu.
I declare fresh anointing.
Ninanena juu ya mtu aliye tayari.
I speak to person who is ready.
Roho wa Bwana tembea, tembea.
Holy Spirit, move.
Atangaza usiku wa leo watu ambao wako tayari kuomba.
I declare tonight the people who are ready to pray, pray your prayer life will depend on the anointing that the Lord has released.
Kumbe kuomba kwako itategemea na mafuta ambayo Bwana ameachilia. Natangaza mafuta, mafuta ya uimbaji, mafuta ya maombi, mafuta kuhubiri, mafuta kuimba, mafuta kucheza vyombo, mafuta ya media team, mafuta kuoperate computer, mafuta, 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 mafuta kutumikia Bwana, mafuta kumtumikia Bwana, mafuta kumtumikia Bwana.
I declare anointing, the anointing in your ministry, anointing of prayer, anointing to preach, anointing to sing, anointing to play instrument, anointing to media team, anointing to operate the computer, anointing, anointing, anointing to serve the Lord, anointing to serve the Lord, anointing to serve the Lord.
Atangaza, pokea, ninanena pokea.
I declare receive. I speak receive.
Kuna watu watainuliwa, kuna watu Bwana atawainua, kuna watu Bwana atawainua, kuna watu Bwana atawainua.
The people are uplifted. The people the Lord will uplift. The people the Lord will uplift. The people the Lord will uplift.
Sema power.
Shout power.
Tafuta watu wawili watingishe, waambie nimepakwa mafuta.
Look for two people. Tell them I am anointed.
Waambie nimepakwa mafuta. Upande, sema nimepakwa mafuta. Upande wangu ninaye Yesu Mwokozi. Upande wangu ninaye Yesu Mwokozi. Sibabaishwi na mambo ya duniani. Sibabaishwi na mambo ya Upande wangu ni Yesu Mwokozi.
Duniani. Nina Yesu Mwokozi.
Upande wangu na Yesu Mwokozi.
Upande wangu nina Yesu Mwokozi. Sibabaishwi na mambo ya duniani. Sibabaishwi na mambo ya duniani. Upande
Waganga nao wamejenga hekalu zao, wanatafuta wewe uingie humo. Delila naye amejenga hekalu lake, anatafuta wewe uingie humo, lakini
wangu nina Yesu Mwokozi.
hey!
Upande wangu nina Yesu Mwokozi.
Hey!
Sibabaishwi na mambo ya duniani. Sibabaishwi na mambo ya duniani.
Wachawi nao wamejenga hekalu zao, wachawi nao wamejenga hekalu zao, wanatafuta wewe uingie humo, wanatafuta wewe uingie humo, lakini
Upande wangu nina Yesu Mwokozi.
mafuta kiasi.
Upande wangu nina Yesu Mwokozi. Sibabaishwi na mambo ya duniani. Sibabaishwi na mambo ya duniani. Upande
Delila naye amejenga hekalu lake, Delila naye amejenga hekalu lake, waganga nao wamejenga hekalu zao, wanatafuta wewe uingie humo.
Wanatafuta wewe uingie humo, lakini
Upande wangu ninaye Yesu Mwokozi, upande wangu ninaye Yesu Mwokozi.
inavuta
Sibabaishi na mambo ya duniani, sibabaishi na mambo ya duniani.
umaskini nao umejenga hekalu lake, roho ya madeni imejenga hekalu lake, inatafuta wewe uingie humo, inatafuta wewe uingie humo, lakini
Upande wangu ninaye Yesu Mwokozi, upande wangu ninaye Yesu Mwokozi. Sibabaishi na mambo ya duniani, sibabaishi na mambo ya duniani.
wenye wivu nao wamejenga hekalu zao, na waganga nao wamejenga hekalu zao, wambea nao wamejenga hekalu zao, wanatafuta wewe uingie humo, wanatafuta wewe uingie humo, lakini
Upande wangu ninaye Yesu Mwokozi, upande wangu ninaye Yesu Mwokozi. Sibabaishi na mambo ya duniani, sibabaishi na mambo ya duniani.
wenye wivu nao wamejenga hekalu zao, Dagoni naye amejenga hekalu lake, Artemi naye amejenga hekalu lake, anatafuta wewe uingie humo, anatafuta nyinyi muingie humo, lakini
Upande wangu ninaye Yesu Mwokozi, upande wangu ninaye Yesu Mwokozi. Sibabaishi na mambo ya duniani, sibabaishi na mambo ya duniani.
hey! Ninaye Yesu, mimi ninaye Yesu, ninaye, mimi
Ninaye Yesu, mimi ninaye Yesu, ninaye Yesu, mimi ninaye Yesu, mimi ninaye Yesu, nimemuona, ninaye Yesu, mimi ninaye Yesu, nimemuona, ninaye Yesu, mimi ninaye Yesu, nibariki, ninaye Yesu, ninaye Yesu, ninaye Yesu, Bwana, ninaye Yesu, Yesu, mimi ninaye Yesu, natembea naye Yesu, mimi ninaye Yesu, ninaye Yesu, ninaye Yesu, mimi ninaye Yesu.
ninaye. Hiyo ndio chorus yake. Ninaye, mimi ninaye, mimi ninaye, wasaiwa, mimi ninaye, ninaye, mimi ninaye, ninaye, mimi, mimi, mimi. Watakutafuta ila watakupata, watakusukuma ila utaanguka.
They will look for you, but they will not find. They will push you, but you will fall down.
Natangaza watakuangusha, maana juu yako kuna mafuta.
I declare they will not fall you down, because over you there's anointing.
Ninatangaza mafuta yaongee, ninatangaza mafuta kutetee, ninatangaza mafuta ya Bwana yatakutetea, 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 yatakutetea.
I declare there's anointing speak. I declare may the anointing fight for you. I declare the anointing of it is going to fight for you. It is going to fight for you. It is going to fight for you. It is going to shout hallelujah.
Sema haleluya. Ambia mtu maombi ni utumishi.
Prayer is service.
Maombi ni utumishi.
Prayer is service.
Mwambie nikiomba mimi mwenzako niko kazini.
When I'm praying, I am at work.
Mwambie nikiomba wachana na mimi, niko kazini mimi, niko kazini mimi.
When I am praying, leave me alone. I am working. I am at work. I am at work.
Mguse mwambie niko kazi mimi, niko kazi mimi.
Tell them I am at work. I am at work.
Mwambie mimi nafanya kazi, mimi si goigoi, sio goigoi, nafanya kazi, ninafanya kazi.
I am working. I am not a foolish person. I am working. I am working.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Wapi kelele za washindi?
Celebration.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Huyu anapendeka uchokozi huyu hivyo hivyo. Achaneni na yeye. Mimi namjua. Sema amina.
Shout amen.
Anapendeka kunichokoza huyu, anajua. Huyu ni wangu, niachie. Huyu ni wangu. Sema amina.
Shout amen.
Hebu sikia, maandiko yanasema ya kwamba mtu asiyefanya kazi asile.
Listen to this. A person who does not work should not eat.
Asiyefanya kazi asile.
Anyone who does not work should not eat.
Hii ni wazi kabisa ya kwamba kuna baraka huwezi kuzipokea ikiwa hauombi.
This is clear. There are blessings you cannot if you do not pray.
Kuna viwango huwezi enda ikiwa hauombi.
There are levels you cannot go if you don't pray.
Kuna neema huwezi kuibeba ikiwa hauombi.
There is a grace you cannot carry if you don't pray.
Kuna viwango huwezi tembea ikiwa hauombi.
There are levels you cannot walk in if you don't pray.
Natangaza leo Pokea appetite ya kiroho, appetite ya maombi, appetite ya kusoma neno.
I Declare today, receive the spiritual appetite. Receive the spiritual appetite. Appetite to read the Bible.
Natangaza appetizer, appetizer ya maombi, appetizer ya kuimba, appetizer ya kuhubiri, appetizer ya kuimba, appetizer ya kucheza keyboard, ya kucheza guitar, ya kucheza drum set, appetizer ya kamera, appetizer ya kompyuta, appetizer, appetizer.
I declare appetite. Appetite out there. Appetite of singing. Appetite of preaching. Appetite of singing. Appetite to play instrument. To play the guitar. Appetite to play drum. Appetite of the camera. Appetite of the computer. Appetite.
Ninatangaza leo, natangaza appetizer, appetizer kwa watu, appetizer kwa watu.
I speak today. I declare appetite. I declare appetite to people. Appetite to people.
Utaomba, utachoka.
You will pray, you not get tired.
Ninatangaza leo, ninaachilia kwako, ninaachilia kwako.
I declare today, I am releasing it to you. I release it to you.
Sema power.
Shout power. Hallelujah.
Paulo akasema mtu asiyefanya kazi asile.
One who does not work, anyone who does not work should not eat.
Asiyefanya kazi asile.
Anyone who does not work should not eat.
Asiyefanya kazi asile.
Anyone who does not work should not eat.
Paulo akasema,
Paul said,
nami natangaza hivi, nisikize kwa makini kama uko tayari.
and I also declare this. Listen to me keenly if you are ready.
Tunaongea habari ya maombi.
We are speaking about prayer.
Kwa nini Mungu anataka tuombe?
Why does the Lord want us to pray?
Natangaza katika jina la Bwana
I declare in the mighty name of the Lord that
ya kwamba Mungu akutofautishe na watu wale hawaombaki.
may the Lord differentiate you with people who don't pray.
Uwe tofauti na wasioomba.
May you be different with people who don't pray.
Natangaza utofauti kwako.
I declare difference to you.
Wanaweza vaa kama wewe, lakini neema uliyobeba ni tofauti na wao.
Yes, they could be dressing like you, but the grace that you carry, it is different with them.
Vile unatembea ni tofauti na wao.
The way I walk, it is different with them.
Heshima yako ni tofauti na wao.
Your honor, it is different with them.
Heshima yako ni tofauti na wao.
Your honor is different from them.
Amani yako ni tofauti na wao.
Your peace is different from them.
Biashara yako hiyo tofauti na wao.
Your business, let it be different from you.
Ndoa yako hiyo tofauti na wao.
Your marriage, let it be different from them.
Watoto wako wakae tofauti na wao.
Your children, let it be different.
Ninatangaza ya kwamba kila mtu mwenye maombi, kila muombaji, kila muombaji, biashara yako iwe ya tofauti, ndoa yako iwe ya tofauti, magari yako yawe ya tofauti, maisha yako yawe ya tofauti, mavazi yako yawe ya tofauti.
I declare that everyone who is a prayer person, every intercessor, every intercessor, your business, let it be different. Your marriage, let it be different. Your cars, let them be different. Your life, let it be a different life. Your dressing, let it be a different one.
Sema power.
Shout power in the name of Jesus.
Hebu fanya hivi. Nitavaa tofauti,
I will dress differently.
nitatembea tofauti.
I will walk differently.
Sema nitavaa tofauti, nitamachisha tofauti, fanya nitakula tofauti.
I will dress differently. I will march differently. I will eat differently.
Kwa nguvu ya maombi nitalishwa, nitalishwa, nitalishwa maandiko matakatifu, nitalishwa nyimbo, nitalishwa imani, nitalishwa upako, nitalishwa neema, nitalishwa kibali, nitalishwa heshima.
By the power of prayer, I will be fed. I will be fed. I will be fed by the Holy Scripture. I will be fed song. I will be fed faith. I will be fed anointing. I will be fed grace. I will be fed favor. I will be fed honor.
Vile watu wanakula pilau, mimi nitakula neema, mimi nitakula kibali.
The way people are taking pilau, I will eat the grace. I will feed on favor.
Natangaza kibali cha Bwana, natangaza heshima ya Bwana, natangaza kibali cha Bwana, natangaza pokea, ninanena pokea, ninanena pokea, ninanena pokea.
I declare the favor of the Lord. I declare the honor of the Lord. I declare the favor of Lord. I declare receive. I speak receive. I speak receive. I speak receive.
Sema ndio, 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 ndio.
Shout yes, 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 yes.
Ruka juu, ruka juu. Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Natangaza Bwana atakulisha, natangaza Bwana atakulisha.
I declare the Lord will feed you. I declare the Lord will feed you.
Kwa kuwa hata wakati ule nisipokuwapo kwenu, tuliwaagiza kwa neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile. Ninaamuru Mungu akutofautishe.
I declare that the Lord will differentiate you.
Paulo akasema hata nisipokuweko, tuliwaambia mapema, na mimi nakuombea hata nisipokuwa karibu na wewe, neema ya Mungu iwe juu yako, maombi yangu yawe juu yako.
Paul said, even if I'm not there, we were told, I am praying for you. Even when I am not near you, may the grace of God be with you. May my prayers be over you.
Natangaza ya kwamba hata nikiwa mbali na wewe, Roho wa Bwana akae karibu nawe, Roho wa Bwana akae karibu nawe, Roho wa Bwana akae karibu nawe, Roho wa Bwana akae karibu nawe.
I declare that what about the Spirit of God will be near you. The Spirit of the Lord will be near you. Let the Spirit of God be near you. May the Spirit of God be near you.
Hata nikiwa mbali, ninatangaza heshima, ninatangaza kibali.
Even when I am far, I declare honor. I declare favor.
Sema power.
Gusa mtu mwambie maombi ni kazi,
Tell somebody pray
yatakufanyia kazi.
and they will work for you.
Hebu tingisha Bwana. Mbona unambembeleza? Mwambie maombi ni kazi.
Praise work.
Watu goigoi hawatakula.
The lazy people will not eat.
Watu goigoi watashiba, watakaa njaa.
The lazy people will be fed. They will be hungry.
Lakini wale tunaomba, sema mimi ni generator ya mbinguni.
But the people that are praying, I am a generator of heaven.
Generator yenye inawaka, generator ambayo inaunguruma, ambayo inafanya kazi, ndio inaongeza mafuta, ndio inafanywa service.
A generator that works. A generator that works. That generator that works. That way anointing. That is a service.
Natangaza leo, ongeza mafuta.
I declare today, may anointing be away.
Natangaza leo, pokea service ya kiroho, pokea service ya kiroho, pokea service ya kiroho.
I declare today, receive the service. Receive spiritual service. Receive spiritual service.
Natangaza leo, natangaza mafuta, ninatangaza mafuta.
I declare today, I declare anointing. I declare anointing.
Kama generator ziniwekee petroli, ziniwekee diesel.
As generator, I put petrol, I put diesel.
Mimi natangaza kwa damu ya mwana kondoo, ninatangaza baraka, ninatangaza baraka, ninatangaza baraka.
I declare by the blood of the Lamb. I declare blessing. I declare blessing. I declare blessing.
Ninaomba baraka.
I pray for blessings.
Sema power.
Power. Shalala.
Kwenye ufalme wa mbingu Mungu hataki watu goigoi,
In the kingdom of heaven, the Lord does not want lazy people.
hataki watu wavivu.
He does not need the lazy people.
Watu wavivu Mungu hawataki katika ufalme.
The lazy people. The Lord does not want them in the kingdom.
Maandiko anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na ni wenye nguvu watauchukua.
The scripture says during the time of John the Baptist, the kingdom of God suffered the violent, and the violent shall take it by force.
Natangaza utauchukua, natangaza utauchukua.
I declare you take it by force.
Wapo wapi makomanda?
You will take it by force. Where are the commanders of heaven, the generals of heaven?
Makomanda wa mbinguni, majemedari wa mbinguni. Natangaza ya kwamba wewe hautabaki maisha ya chini.
I declare you will not be left in the down life.
Mungu anakuinua, Mungu anakuinua, Mungu anakuinua.
The Lord is uplifting you. The Lord is uplifting you. The Lord is uplifting you.
Utamaliza mwaka na nguvu, utamaliza mwaka salama.
You will end the year well. You will end the year well.
Sema power.
Shout power.
Kwenye kila hospitali
So in every hospital
na kwenye kila supermarket na kwenye kila makanisa
and to every supermarket and to every church,
wana generator.
they have the generators.
Kuna generator aina mbili.
There are two types of generators.
Kuna automatic na kuna manual.
There's automatic and there's the manual generator.
Ile automatic, stima ikienda tu pa,
The automatic generator, when electricity are off, immediately it connects.
ina connect, inaji switch on.
It switches itself on.
Leo naomba uwe automatic generator.
Today I pray that you may become automatic generator.
Wakati wengine wanaishiwa, una connect kwenye baraka.
When people are losing it, you are connecting into the blessing.
Wakati wanalia uchumi ni mbaya, uchumi wako ndio unainuka.
When people are crying that the economy is bad, you economy are saying it is dry.
Wakati wanasema kumekauka, unatafuta watu wa kusaidia, unatafuta watu wa kukopesha.
You are looking for people to help. You look for people to lend money.
Wakati wanalia hali ni mbaya, unahesabu faida.
When they are crying the economy is bad, you are counting profit.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Na kuna manual,
And there's a manual generator.
stima zikienda inatolewa nje, inaangaliwa kama kuna petroli, kama oil iko ndani.
When the electricities are off, they has to be taken outside. They has to be checked if there is petrol, or maybe if the oil is in, or maybe if it's little, they add it.
Kama petroli kidogo wanaongeza, oil ikiwa chafu wanatoa, wanaweka oil safi, alafu wanaweka ufunguo, wanawasha, na pengine ingine ya kuvuta na kamba, wanavuta kamba inawaka.
When the oil is dirty, they clean it. They put a clean oil, and then they put a key, and they put it on. Maybe it's the one that they use rope to put it on. It works. It puts itself on.
Kuna watu navuta kamba saizi wawake, kuna watu ninawasha, kuna oil chafu inatoka, oil ya January, oil ya February, oil ya March, oil ya April, oil ya May, ya June, July, ya August, ya September, ya Oktoba.
There are people I'm lighting them. There's the dirty oil, the oil of January, the oil of February, the oil of March, the oil of April, the oil of May, June and July, August, the oil of September, the oil of October.
Leo inatolewa, inatolewa, inatolewa.
Today we are taking it out. We are taking it out. We are bringing it out.
Tunaweka mafuta mapya, tunaweka neema mpya.
We are putting a new anointing. We are putting the new one.
Sema ndio, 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 ndio.
Shout yes, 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 yes.
Piga kelele, sema ni mimi leo.
It is me today.
Kuna watu wanabarikiwa.
There are people are being blessed.
Ebu turudi pale Zaburi.
Let us go back to the book of Psalms.
Turudi Zaburi. Zaburi 86, 89.
Psalms 89.
Hebu twende mstari wa 21. Inasema, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake na mkono wangu utamtia nguvu. Hey, asante Roho Mtakatifu. Watu ambao Wako kwenye ofisi ya maombi, Mungu anasema mkono wake utakuwa juu yao.
The people that in the office of prayer, the Lord says that his hand will sustain you and he will strengthen them.
Na Mungu anasema ya kwamba atawatia nguvu. Yaani si wewe ufanyaye sasa.
You are not the one doing it.
Hata hizi kelele mnapiga hapa sio nyinyi, ni mkono wa Mungu unafanya kazi.
Even the voices you are making, it is the hand of the Lord sustaining you.
Hey, Mungu amesema mkono wake utakuwa juu yako.
The Lord has said that his hand will be over you.
Maana amesema mstari wa 20, amekupaka mafuta matakatifu na mkono wake utakuwa juu yako.
Because he has said in verse 20, he has anointed you fresh oil, and his hand will be over you.
Mkono wake utakuwa juu yako na atakutia nguvu.
His hand will be over you. And he will strengthen you.
Kwenye maombi unahitaji nguvu ya kuomba nayo, ambayo nguvu unahitaji ni Roho Mtakatifu.
In the prayers, you need the power to pray. The strength that you need is the Holy Spirit.
Kwenye maombi unahitaji mkono wa Bwana ambayo utapasua milima, utapasua kila uchawi, utapasua chupa za waganga, utapasua chupa za madawa, utapasua majini yao, utapasua mapepo yao, utapasua, utapasua.
In prayers, you need the hand of the Lord that is going to break the mountain, that is going to break every witchcraft. It is going to break the bottle of, it is going to break their charm. It will break their It will break their demons. That will break, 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 because it's not you.
Maana si wewe, ni mkono wa Bwana unaomba na wewe.
It is the hand of the Lord.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
22, sikia.
Verse 22, listen to what it says.
22 nasema adui hatamuonea wala mwana wa muovu hatamtesa. Hey, watu ambao wameamua kuwa watumishi wa maombi, hey, watu ambao wanajua maombi ni utumishi, Mungu anasema huwezi onewa.
The people that have decided to be servants of prayer, people that know that prayer is service, the Lord says they will not oppress you.
Adui hawezi kamata anga yako, hawezi kontroli anga yako.
Enemy will not take your realm. The enemy will not control your realm.
Mungu anasema wala hautateseka.
The Lord says you will not suffer.
Mateso hayapatikani kwa mtu muombaji.
The suffering is not found to a person.
Mateso ni ya watu wasioomba, watu wavivu wa maombi.
Sufferings are for people who do not pray. People who are lazy of prayer.
Lakini mashujaa maombi, Bwana amesema hawatateseka.
But the warriors of prayer, the Lord has said, they will not suffer.
Natangaza leo, roho ya mateso ondoka.
I declare today, the spirit of suffering come out.
Mateso kwenye anga yako, mateso kwenye maisha yako, natoa, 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 inatoa, natoa, inatoa, natoa.
Suffering in your realm, suffering in your life. We are taking it away. We are taking it away. We are taking out. We are bringing out the spirit of oppression.
Roho ya mateso leo iondoe sasa.
Take it out today.
Ondoa mateso, ondoa mateso,
Take it out today. Take out oppression.
ondoa mateso,
Take out oppression.
ondoa mateso hayo.
Take out oppression.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Mungu anasema kwa neno lake, watumishi wa maombi,
The Lord says in his word, the servants who pray,
maana maombi ni utumishi.
because prayer is service.
Wanaofanya kazi ya maombi, amesema adui hata kuonea.
The people who do the work of prayer, the enemy will not oppress you.
Kwa hii ni wazi kabisa.
So this is very clearly that
Yaani kama kuna mtu anakusumbua, umemruhusu.
if there is a person who disturbs you, you are allowed.
Yaani ni askari uliye na bunduki, hujui kazi ya bunduki.
You are a policeman, you don't know the work of the gun.
Jamaa anakuja na kijiti.
A man comes with a stick.
Eh? Kijiti hata sio rungu.
A stick and not a very long, a big stick.
Kijiti unakimbia askari, uko na AK47.
You are running and you are a soldier. You have an AK-47.
AK47 ya kiroho.
AK-47 spiritually.
Unakimbia.
You are running.
Watu wenye maombi hao ndio wanakimbiza, hao ndio wanatorosha.
People with prayer. Those are the people that they are the ones they are not shaken.
Hawatoroshwagi, wanatorosha, wanatisha, wanatisha.
They are chasing. They are terrifying. They are terrifying them.
Muombaji ni mtu wa kutisha.
A person who prays is a terrifying people.
Akiingia kwa ploti lazima ijulikane kuna mtu wa tofauti kwa hii ploti.
When they get to a plot, it has to be known that there's a different person.
Maana akiingia kwa ofisi yake, akianza kumuita Bwana, akianza kumwabudu Bwana, kuna vitu vinachanganyikiwa.
Because when they get to their office, when they start calling the Lord, when they start worshiping the Lord, there are things that are getting confused.
Kuna vitu vinachanganyikiwa.
There are things that are being confused.
Kuna watu wanachanganyikiwa, waganga wanachanganyikiwa, mashetani wanachanganyikiwa.
There are people are getting confused. The witch doctors are confused. The demons are confused.
Hata wanasema hapa nani alituleta?
They will say, who brought us here?
Mimi naomba uyatumie maombi yako.
I am praying that you may use your prayer.
Maombi ni zaidi ya bomu la kinyuklia.
Prayer is more than the bomb of nuclear.
Maombi ni zaidi ya mzinga wa kinyuklia.
Prayer is more than the nuclear.
Maombi ni zaidi ya zile ndege hazina rubani.
Prayer is more than the aeroplane without a pilot.
Ndege isiyokuwa na rubani inaweza kulipuliwa, lakini maombi hauwezi kulipuliwa.
An aeroplane without a pilot, it can be bombed. But prayer cannot be bombed.
Hakuna mtu kulipua maombi.
There's no one to bomb prayer.
Maombi ndio wanalipua.
Prayer is the one that is bombed.
Natangaza leo, lipua, lipua, lipua.
I declare today, bomb, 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 bomb.
Natangaza usiku wa leo, kuna watu watalipua roho za madeni, roho za magonjwa, roho za wachawi, roho za umasikini, roho za ufukara.
I declare tonight, there are people going to bomb the spirit of death, the spirit of sickness, the spirit of witchcraft, the spirit of poverty, the spirit of poverty.
Kuna watu watalipua.
There are people will bomb them.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Waombaji ni watu wa kulipua.
Prayerful people are people who are bombing things.
Vile kuna wale watu wa kujilipua.
There are the People bomb themselves.
Wanapewa pesa, nenda mahali
They are given money, go somewhere.
amevaa ka gadget fulani.
They are put on a certain gadget.
Akifika pale mahali ameambiwa
When they get there, a place where they're being told,
kuna kabatoni akigusa, ama wale wako mbali wanamwangalia kwa mtandao, akifika wanalipua.
there is a button when they press. Even the people who are far, they are tracking them. When they get there, they bomb it.
Jamaa analipuka.
And the man is bombed.
Ni wakati umefika kanisa la Bwana.
It is a time that is when you live in the that
Ukiishi karibu na baa, inahama hiyo baa, inakuwa supermarket, inahama hiyo baa, inakuwa hoteli.
it will become the Bible it changes hotel.
Anahama muganga, anahama mchawi, majini wanahama.
I wish doctor shift. The demons are shifting because there is a person that bomb.
Maana kuna mtu mwenye mabomu hatari. Kuna watu wa kujilipua.
There are people who are there to bomb.
Wako wapi watu wa kujilipua jamani?
Where are those people bombing themselves?
Mungu amesema hautaonewa.
The Lord has said, no.
Hivyo kama unaonewa, umetaka mwenyewe.
If they are oppressing you, you want it for yourself.
Kama watoto wako wanaonewa, umesahau kazi mzazi.
If your children are being oppressed, you have forgotten the work.
Leo lazima tukatae.
Today we have to deny.
Watoto wetu hawataonewa, ndugu zetu hawataonewa, wazazi wetu hawataonewa, mashemeji zetu hawataonewa, marafiki zetu hawataonewa.
Our children will not be oppressed. Our brothers will not be oppressed. Our parents will not be oppressed. Our in-laws will not be oppressed. Our friends will not be oppressed.
Kama Jonathan aliweza kumlinda Daudi asionewe na Sauli
If Jonathan, he was able to protect David, not to be oppressed by David as a friend.
kama rafiki yake, nami naomba kupitia kwako rafiki zako wakalindwe, rafiki zako wafanikiwe.
And I've declared through you, your friends may protect, your friends will protect, because when they prosper, you are prosper.
Maana wakifanikiwa umefanikiwa na wewe. Rafiki yako afanikiwe, shemeji yako afanikiwe, wifi yako afanikiwe.
Your friend will prosper. Your in-law will prosper. Your sister-in-law will prosper.
Natangaza leo rafiki yako kipekee,
I declare today, your only friend,
best friend wako, naomba akafanikiwe.
your best friend, I pray that they may prosper.
Wakati Daudi alifanikiwa, alikumbuka nyumba rafiki yake Jonathan.
When David prospered, he remembered the house of his friend Jonathan.
Vile Daudi alikumbuka nyumba ya Jonathan na mali ya watoto wa Jonathan ikarudishwa, wajukuu wa Sauli mali yao ikaregeshwa.
The way David remembered the house of Jonathan and the fortune of Jonathan were restored. The grandchildren properties were restored.
Nimetumwa usiku wa leo ya kwamba kupitia kwako rafiki yako anafanikiwa, rafiki yako anabarikiwa, rafiki yako anapona, akiwa mgonjwa anapona, rafiki yako anakombolewa.
I've been sent tonight that through you, your siblings are prospered, your friends will prosper, your friend is getting healed, sick, they're getting healed, your friend is getting healed.
Natangaza usiku wa leo, pokea mshahara mpya wa rafiki yako, pokea kazi mpya ya rafiki yako, pokea ndoa mpya ya rafiki yako.
I declare tonight, receive a new salary of your friend, receive a new job of that friend of yours, receive a new marriage of that friend of yours.
Ninaombea watu marafiki zao, marafiki zao.
I am praying for people that their friends,
Pokea magari ya rafiki yako, pokea amani ya rafiki yako, pokea utajiri wa rafiki yako.
receive cars of your friend, receive peace of your friend, receive prosperity of your friend.
Sema power.
Shout power.
Yaani Daudi aliinuliwa
David was uplifted and Jonathan was also uplifted.
na Jonathan akainuliwa. Ina maana rafiki yako akibarikiwa, umebarikiwa.
It means when your friend is blessed, you're also blessed.
Ukibarikiwa, amebarikiwa.
When you're blessed, they're blessed.
Naomba Mungu akubariki, ukasaidia rafiki zako, rafiki zako abarikiwe, wakusaidie na wewe.
I pray that the Lord will bless you, that you may help your friends, that your friends be blessed, so that they may help you.
Kuna watu ulisimama na wao, Mungu akawatendea.
Who you stood firm with, may the Lord do.
Natangaza ni zamu yako, waregeshe mkono kwako, waregeshe kwa watoto wako, waregeshe kwenu sasa.
I declare it's your turn, that they may send a hand to you, that they may send it to your children, that they may send it to your shout power.
Sema power. Mstari wa 23 inasema hivi, sikia, bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wamchukiao.
Verse 23 says this.
Yaani mtu muombaji, Mungu anasema kuna watu atawaponda, kuna watu watapondwa.
A person who prays the Lord says, the people that will fight them, the people be fought.
Yaani hey, oh asante. Yaani watu waombaji, muombaji, Mungu anaahidi, anasema ataponda maadui zako, watapondwa.
The people who are prayerful person, the Lord is promising. He says he will scatter your enemies. They will be scattered.
Mungu atawaponda.
The Lord will scatter them.
Tena anasema mbele ya macho yako.
And he said, before your eyes,
Yaani kuna watu Mungu hataruhusu wahame kabla hujaona kisasi cha Mungu juu yao.
there are people the Lord will not allow them. Before you see their
Kuna watu Mungu hataruhusu uhame katikati yao kabla hajakuinua.
the Lord will not allow them to shift before you.
Natangaza leo, pokea.
I declare, I speak,
Ninanena leo, pokea. Ninanena, pokea. Natangaza kutetewa na Mungu.
I declare, may the Lord fight for you.
Natangaza kupiganiwa na Mungu.
I declare, may the Lord fight for you.
Natangaza kupiganiwa na Mungu.
I declare,
Natangaza kutetewa na Bwana.
may the Lord fight for you.
Sema power.
Shout power.
Mungu anasema
The Lord says,
nitawapiga Wanaomchukia watapigwa.
I will strike them. The people that hate you will be struck.
Watapigwa.
They will be struck.
Leo ninamuita malaika wa mapigo.
Today I'm calling the angel of strike.
Ninamuita malaika wa mapigo,
I am calling the angel of strike.
ambaye kitabu cha Ufunuo kinasema malaika wa mapigo saba.
That the book of Revelation says, the angel of the seven strikes, of the seven strikes.
Mapigo saba. Kuna malaika wa kuharibu maji, kuna malaika wa kuleta nzige na nge, nzige wa hatari wenye mkia kama wa farasi.
There's the angel that destroys water. There is the angel that brings the wasp, the insect, the dangerous wasp, as a tail of a horse.
Ninaamuru katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni apige chochote ambacho kinapigana na muombaji, chochote kinapigana na maombi yako.
I declare in the name of Jesus, may the Lord of heaven strike anything that is fighting that intercessor, anything that is fighting the prayer life.
Bwana amesema nakipiga.
The Lord has said he fight.
Wanaopigana na wazazi wako, Bwana amesema anawapiga.
The Lord fights him. The Lord has said he's fighting them.
Natangaza ya kwamba Bwana amesema anawapiga hao.
I declare that the Lord has said he is striking them.
Natangaza mapigo, natangaza mapigo, natangaza mapigo, natangaza mapigo, natangaza mapigo.
I declare strike over them. I declare strike. I declare strike. I declare strike. I declare strike.
Sema power.
Shout power.
Kuna watu Mungu anashusha uchumi wao kwa sababu
There are people the Lord is taking down their economy
kupitia uchumi wao ndio wanakupiga nao.
because through the economy they are fighting you with it.
Wanawanyang'anya shamba kwa sababu wako na pesa.
They are snatching away your land because they have money.
Wanawanyang'anya ploti maana wako na pesa.
They are snatching your plot because they have money.
Wanakunyanyasa kazini maana wana mshahara mkubwa.
They are oppressing you because they have good salary.
Wanakunyanyasa kazini kwa sababu
They are oppressing you because their CV is good.
CV yao ni nzuri. Wao ni graduate.
They are graduates.
Wewe ni mtu wa form 4.
You are a form 4 leaver.
Wewe ni mtu wa darasa la 8.
You are a standard 8 leaver.
Wewe ni mtu wa darasa la 7.
You are a standard 7 leaver.
Wewe ni mtu wa darasa la 6.
You are a standard 6 leaver.
Wewe ni mtu wa darasa la 5.
You are a standard 5 leaver.
Wanatumia CV zao kukutesa.
They are using their CVs to make you suffer.
Na nasema hivi, tumia maombi.
I'm saying prayer.
Maombi yanageuza vitu.
Prayer is changing things.
Kama leo utaomba, kama utatembea na maombi, Mungu atapigana na wao, atashusha mishahara yao, atashusha vyeo vyao, atawatoa kwa nafasi.
If today you pray, if you will walk in prayer, the Lord will strike them. He will bring down their salary. He will bring down their things.
Kuna watu itabidi Mungu awatoe ndani ya kazi, awatoe ndani ya ofisi, akupatie ofisi, apatie wewe.
He will take them out of position. Their people, the Lord says, they will put them out. He will take them out of the office so that he may give you, so that he may give you the office.
Yaani Mungu anaweza nyang'anya mtu ofisi, apeane mtu mwenye anakujua wewe.
The Lord can snatch an office for someone, and he gives someone that knows you.
Huyo akiingia, umeingia kwa serikali na wewe.
When they get there, you have gotten into the government.
Huyo akiingia, maisha yako yamebadilika.
When they get there, your life has been changed.
Huyo akipromotiwa, tayari umeingia kwa nafasi.
When they are promoted, already, I pray that tonight, I am sending this word.
Naomba usiku wa leo, natuma haya maneno, natuma haya maneno, natangaza leo, Bwana anatenda, Bwana anatenda.
I am sending this word. I declare tonight, the Lord is doing something. The Lord is doing something.
Anawasusa wenye kiburi, anawasusa wenye madharau.
He's bringing, he's humbling the pride.
Mungu anawasusa, Mungu anawasusa.
He's humbling the pride. The Lord is humbling the pride.
Kuna watu Bwana anawasusa, kuna watu Bwana anawasusa, kuna watu Bwana anawasusa.
There are people the Lord is humbling them. There are people the Lord is humbling. There are people the Lord is bringing them.
Nataka kuona kama uko tayari.
I want to see people who are ready.
Wanaokuzuia kuinuka, wanaokuzuia kufaulu, anza kutumana.
To the people that are stopping you from arising, stopping you from prospering.
Aya.
Start sending us.
Kama maombi ni kazi, tumia nafasi,
If prayer is work, use that opportunity.
tumia nafasi, maana Mungu amesema mkono wangu utakuwa juu ya Daudi.
Because the Lord has said, my hand will be over David.
Wewe ndiye Daudi wa leo.
You are the David of today.
Mkono wa Bwana uko juu yako tayari.
The hand of the Lord is upon you.
Ukiwa kwa ibada, mkono wa Bwana uko juu yako tayari.
When you're in this service, the hand of the Lord is upon you.
Ufanyie kazi, ufanyie kazi, ufanyie kazi.
Do work for it. Work for it.
Sema, baba yangu, baba yangu, kila maneno walioongea kwenye anga yangu, kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwa jina la Yesu, Bwana umesema, umesema utawaponda watesi wangu, utawaponda mbele za macho yangu.
Declare, my Father, my Father, every word that they spoke to my realm, to my family, to my marriage, to my business, in the name of Jesus, Lord, you have said, you have said, you will strike them, my sufferers, you will crush before my eyes.
Waponde Bwana, Bwana ponda.
Crush them, Lord. Crush them.
Kuponda ni namna hii.
Crush them.
Bwana ponda.
Crush them.
In action, in action, ponda. Una ugonjwa mahali fulani, ponda.
You have a sickness, crush them.
Kuna tatizo mahali fulani, ponda.
There is a problem somewhere, crush them.
Sister yako ni mgonjwa, ponda.
Your sister is sick, crush them.
Hana kazi, ponda.
They are not employed, crush them.
Mtoto wako amemaliza mtihani, anangoja matokeo kujoin junior secondary, ponda.
Your child has finished exam, crush them. To join junior, crush them.
Roho ambayo inasema atasoma.
The spirit that says they will not be educated, the form 4 students, there's a spirit saying they will not pass, crush.
Wale ambao ni form 4 kwa mitihani, kuna roho inasema atapita mtihani, ponda, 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 ponda.
Crush that spirit.
Takuona watu wanaponda, ponda, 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 ponda.
I want to see people crushing the spirit. Crush the spirit.
Tunaponda, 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 tunaponda majini, tunaponda uchawi, tunaponda madawa, tunaponda waganga.
We are crushing the spirit. We are crushing demons. We are crushing witches. We are crushing demons. We are crushing demons.
Tunatangaza ya kwamba watasarenda, wataokoka, watasarenda kwa lazima, kwa jina la Yesu wataokoka.
We are declaring they will surrender. They will be saved. They will surrender by force. Name of Jesus. They will be saved.
Walevi
There's somebody will be saved.
Wataokoka. Roho ya madeni tunaiponda, roho ya umasikini tunaponda.
The spirit of death, we are crushing. The spirit of poverty, we are crushing it.
Ponda, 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 tunaponda, tunaponda wanaokuchukia, wanaokuonea.
Crush the spirit, crush it. We are crushing the spirit. The people hating you, oppressing you.
Ponda, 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 ponda
Crush the spirit, crush the spirit, crush it.
kwa jina la Yesu. Ponda, ponda, ponda. Mbona mshahara wako uongezeke? Tumie hii nafasi. Leo nakupatia siri.
Just use this opportunity. Today I'm giving you the secret.
Nakupatia siri. Mungu amesema ataponda, na Mungu ataponda kutumia mdomo wako.
The Lord has said he will crush them. And the Lord will crush it through your mouth.
Ataponda kutumia kinywa chako.
He will crush it through your mouth.
Mungu ataponda kutumia maombi yako.
The Lord will crush it through your prayer.
Vile unaomba, vile unamwambia Mungu, kuna vitu vimeshindikana.
The way you're praying, the way you're telling the Lord, there are things that are unable.
Kuna vile ungependa watoto wako wakae.
There is how you want your child to be.
Kuna vile ungependa maisha yako yawe.
There is how you would love your life to be.
Kuna vile ungependa biashara yako na iwe.
There is how you would love your business to be.
Kuna vile ungependa utumikie Bwana.
There is how you love to serve the Lord.
Kuna viwango ungependa kutumika.
There are levels you love to be used.
Kuna roho inakataa kwamba hutainuliwa, hautafaulu kihuduma.
There's a spirit that's not that you not be uplifted, you will not prosper.
Nimetumwa usiku wa leo, nimetumwa kama nabii wa maisha yako, nimetumwa kama Joshua, nimetumwa kama Elisha.
I was sent tonight. I've been sent as a prophet of your life. I've been sent as Joshua. I've been sent as Elijah.
Natangaza leo, tunaponda, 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 tunaponda.
I declare today, we are crushing. We are crushing. We are crushing.
Ponda roho ya kunguni kwa nyumba, roho ya komba mwiko kwa nyumba, roho ya komba mwiko hiyo, roho ya kunguni hawasikii dawa.
Crush the spirit of bed bugs, the spirit of cockroaches, the spirit of cockroach, the spirit of bed bugs.
Tunaponda usiku wa leo, tunaponda usiku wa leo.
We are crushing. We are crushing them.
Roho hii inafaa unaishi bedi sita na kuhamisha bedi sita leo.
This you suppose I shift the people are shifting in They are shifting it.
Kuna watu wanahama bedi sita, wanahama nyumba za mabati. Natangaza unahama, unahama.
You are shifting right now. You are shifting now.
Kuna watu wanahama, wanahama kibiashara, wanahama kiuchumi, wanahama kimaombi, wanahama kihuduma, wanahama, wanahama, wanahama katika amani, wanaenda kwa amani nzuri, amani kubwa, furaha kubwa.
The people are shifting. They are shifting in business world. They are shifting in the economy. They are shifting in the prayer life. They are shifting in their ministry. They are shifting. They are shifting. They are shifting in peace. They are going to the peace, to the big peace, to the joy peace.
Kuna watu wanahamishwa viwango vingine, wanaenda.
The people are shifting. You are the levels they are going.
Natangaza unaenda, natangaza unaenda, natangaza unaenda, natangaza unaenda, natangaza unaenda katika jina la Yesu.
I declare your going. I declare your going. I declare your going. I declare your going. I declare your moving. The name of Jesus Christ.
24.
Verse 24.
24 anasema hivi. 24 anasema uaminifu wangu na fadhili zangu atakuwa nazo, na kwa jina langu pembe yake itatukuka. Kutukuka ni kwamba kuinuka, kuheshimika.
Your horn will be exalted.
Hey, natangaza uinuke tena.
I declare you will be exalted.
Natangaza kuinuka. Natangaza kuinuka.
Exalted. I declare exaltation.
Ninaachilia neema kukuinua.
I declare the grace to exalt.
Naachilia neema kuinuka. Unainuka tena.
You are being exalted.
Unainuka tena.
You are being exalted again in your business.
Kibiashara uinuke, amani yako inuke, ndoa yako nainuke, maombi yako nainuka, huduma yako inainuka, watoto wako wanainuka, masomo yao yanainuka, uchumba unainuka, biashara inainuka, mshahara unainuka, mauzo yako yanainuka, mauzo ya biashara Mungu anayainua, Mungu anayainua.
May you be exalted. May your peace be exalted. May your marriage rise. May your prayer life be exalted. May your ministry be exalted. Your children be exalted. Your school be exalted. Your relationship, your business is being exalted. Your salary is being exalted. Your sales are being exalted. The sales of your business. The Lord is exalted. The Lord is exalted.
Sema power.
Shout power.
Mungu anakuinua.
The Lord is exalting.
Mstari 25 anasema nitaweka mkono wake juu ya bahari na mkono wake juu na mkono wake wa kuume juu ya mito. Yaani mito ni mambo madogo madogo, bahari ni mambo makubwa makubwa.
Now the rivers are the little things. The sea is the great thing.
Ya kwamba kwako hakuna kile kitashindikana.
That to you there's nothing that will be impossible.
Utatatua vitu vidogo, utatatua vitu vikubwa.
You will solve the little things. You'll solve the great things.
Hey.
Hallelujah.
Utatatua shida ndogo, utatatua shida kubwa.
You will solve the little problem. You'll solve the great problem.
Utakaa na maskini, utakaa na matajiri.
You will live with the poor. You will live with the rich.
Unakaa na watu wa chini kuwasaidia, unakaa na watu wa juu kupanga vile mnaongezeka.
You are living with the people as well. You are living so that you plan how to exalt.
Natangaza Mungu akuketishe na watu wakuu, Bwana akuketishe na wafalme, Bwana akuketishe na viongozi, Bwana akuketishe na watawala, Bwana akuketishe na watawala, Bwana akuketishe na watawala.
I declare, may the Lord with great people. May he make you sit with the king. May the Lord make you sit with the leaders, that with the rulers of the world, with the rulers of the world, with the rulers of the world.
Ninatangaza leo utakaa na maraisi, utakaa na mawaziri, utakaa na magavana, utakaa na maseneta, utakaa na women rep, utakaa na wabunge, utakaa na MCA, utakaa na ma Chifu, utakaa na raia.
I declare today, you will sit with the president. You will sit with the prominent. You will sit with the governor. You will sit with the senator. Sit with the women. You sit with the president. Sit with the MCA. You sit with the chief. You sit with the I declare you will be with them.
Natangaza utakaa na wao, mkipanga kusaidia watu, kusaidia raia, kusaidia wanyonge.
Planning how to help people. Planning how to help the planning to help the poor.
Ninakuona viwango vya juu.
I see you in high levels.
Oh! Natabiria watu leo, utahubiri kwa makanisa madogo, utahubiri kwa makanisa makubwa, utahubiri kwa watu wachache, utahubiri kwa watu wengi.
I prophesy to people today. You will preach in small churches. You will preach to the great church. You will preach to the few people. You will preach to the many people.
Mungu anakupatia neema.
The Lord is giving you the grace.
Natangaza usiku wa leo, Bwana anakupatia neema.
I declare tonight, the Lord is giving you the grace.
Bwana anakupa neema.
The Lord is giving you the grace.
Sio utaongea, ni Roho wa Bwana ataongea.
You will not be the one to speak.
Yesu akasema, msiwe na mawazo mtaongea nini wakati mnaitwa kwenye mikutano yao.
The Spirit will speak. The Jesus said, do not think what you speak about. When you are called to their meeting, when you are called to the meeting, you don't know how to speak.
Ukiitwa kwa mikutano hujui kuongea, utawajibu namna gani?
You will answer them how?
Utaongea namna gani?
How will you speak?
Utahubiri namna gani?
How will you preach?
Bwana amesema atakupatia cha kuongea, atakupatia cha kuongea.
The Lord has said, He will give you what to speak. He will give you what to speak.
Yesu akawaambia, mtakaposimama, Roho wa Baba yenu atawapa cha kuongea.
Jesus told them, when you stand, the Spirit of your Father will give you what to speak.
Roho wa Baba yenu atawapa cha kuongea.
The Spirit of your Father will give you what to speak.
Roho wa Bwana anaweka kitu kwa mdomo wako kupitia maombi unaojiombea na maombi inayokuombea.
The Spirit of the Lord is putting something in your mouth through the prayer that you're praying for yourself and the prayer that I'm praying for you.
Kuna kitu special, kuna kitu special chenye Mungu anaachilia.
There is something special. There is something special that the Lord is releasing.
Kuna neema special ambayo inapatikana na watu wa maombi.
There is a new gift that is being found with the prayerful people.
Kuna kibali special, watu watashangaa, hujasoma kama wao, hujasoma kama wao, hujasoma kama wao, lakini kile Mungu ametenda, wanaulizana maswali, tupate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake?
There is a special favor that people will wonder. You are not learned like them. You are not learned. You are not learned. But whatever the Lord has done, they're asking questions. Where do we find a person like this that the Lord lives with them?
Tupate wapi mtu kama huyu?
Where do we find a person like this?
Tupate wapi mama kama huyu?
Where do we find a woman like this?
Tupate wapi kijana kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake?
Where do we find a young man like this that the Lord lives with them?
Nimetuma nihubiri leo, nimetuma nitabirie watu, nimetuma leo watumishi wa maombi.
I've been sent to preach today. I've been sent to prophesy to people. I've been sent today that the servants of prayer, everyone who is praying, everyone that will teach themselves to pray, that will carry the burden of prayer, they will not pray because they are in the midst of people.
Kila mtu mwenye anaomba, kila mtu ambaye atajifunza kuomba atabeba mzigo wa maombi. Hataomba kwa sababu ako katikati ya watu, hata akiwa peke yake, hata akiwa kwa watu.
Even when they are alone, even when they are with people, the Lord has said, people will ask, where do we get a person like this?
Bwana amesema watu watauliza, tupate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake, msichana kama huyu, kijana kama huyu, mzee kama huyu, mama kama huyu.
A person like this that the Lord says with them. A lady like this, a young man like this, a grandfather like this, a woman like this.
Katika jina la Yesu, Mungu aliyekupa hiyo ndoa haitapotea, haitapotea.
In the name of Jesus, the Lord that gave you that marriage, it will not get lost. You will not lose your marriage.
Kumbuka ya kwamba kulikuwa na Vashti, mke wa mfalme Asuero, alipoteza ndoa, Esther akapewa.
Remember that there was Vashti, the wife of a king. Oh, Pharaoh, he lost his marriage, and Esther was given the marriage.
Inawezekana mwanaume aliyekuoa alikuwa na mke mwingine, huyo mke alikuwa naye.
It could be the man that is married to you. He had another wife. That wife which he had, I want to tell you that it could be maybe that wife was Vashti and your Esther in that marriage.
Nataka nikwambie hivi, inawezekana kabisa huyo mwanamke alikuwa ni Vashti na wewe ni Esther katika hiyo ndoa. Na tukiangalia huyo mwanaume kuna vitu amefanya vyenye alikuwa hajafanya wakiwa na ile mwanamke.
And when you look at it, that man, there are things he has done that he had not done when they were with that woman.
Kuna mambo alishindwa, kuna mambo alishindwa, hata kuvaa, hata maendeleo, hata nyumba alikuwa anaishi, ile nyumba aliishi kitambo, sio nyumba hiyo anaishi leo.
There are things they were not able to do. There are things he was not able to do. And he fed you. Even the progress, even the house he was living, the house he used to live, it is not the house they are living today.
Natangaza ya kwamba palikuwa na Vashti, akapoteza ndoa, akadharau mume wake, akadharau mume wake.
I declare that there was Vashti. He lost his marriage and he despised the husband, but he did not know there was Esther that is looking for marriage.
Kumbe hakujua kuna Esther anatafuta ndoa. Ninaombea mtu ambao uliolewa ukaachwa, ninaombea mtu uliolewa ukaachwa kwa damu ya mwana kondoo.
I'm praying for somebody that you married and you left. I'm praying for a person. You are praying in the mighty blood of the Lamb.
Bwana akupatie ndoa, na uliyepewa hiyo umepatiwa haitapotea.
May the Lord give you a marriage, and the marriage you give it, the one that you've been given, you will not lose it.
Huyo Vashti hatakutoa katika hiyo ndoa.
The Vashti will not take you out of that marriage.
Kaa kama Esther, kaa kama Esther, kaa kama Esther, omba kama Esther, tembea kama Esther, sema power.
Be like Esther. Be like Esther. Be like Esther. Pray like Esther. Walk like Esther. Shout power.
Oh, na kuabudu Roho Mtakatifu. Wasahiri Adonai. Tarehe 26. Kuna watu Bwana anawainua usiku wa leo. Nasema yeye ataniita, ataniita wewe baba yangu, Mungu wangu na mwamba wangu, wokovu wangu. Oh, Mungu ni baba.
Lord is our Father.
Wewe ni Baba. Wewe ni Baba.
Ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba.
Hey! Hey!
Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba.
Nimejua
Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba.
nimejua wewe ni Baba. Natangaza atakuwa baba.
I declare it's going to be your father.
Mungu amesema kwa watu ambao ni watu wa maombi, Mungu ni baba yao, wala sio muumba wako peke yake.
The Lord has said, people that are prayerful people, the Lord is their father, not your creator only.
Anasema ni baba yako.
He says he's your father.
Utamuita baba, utamuita mwamba wangu, utamuita wokovu wangu.
You will call him your father. You will call him your rock. You will call him your savior.
Ndani ya mwamba wapendwa, Yesu ho.
In the rock people. Oh, in the mighty name.
Mwimbaji akaimba, niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu,
Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
Ambia adui yangu
Ambia adui zangu, niko chini ya mwamba.
mwamba.
Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
Natangaza Bwana afiche maombi yako.
I declare that the Lord will hide your prayer.
Mungu afiche kila sala, kila ombi utakaloliomba halitaonekana na maadui.
May the Lord every prayer that you pray will not be seen by the enemy.
Chochote, kila unabii unafichwa na Bwana Yesu.
Anything that you pray, the prophecy being hidden, is hiding your prophecy, is hiding your blessing.
Anaficha unabii wako, baraka zako anaficha, adui hataziona.
The enemy will not see them.
Watoto wako wanafichwa, ndoa yako inafichwa, biashara yako inafichwa.
Your children are being hidden. Your marriage is being hidden. Your business is being hidden.
Hawataona watoto wangu, hawataona mke wangu, hawataona ndugu zangu, hawataona mke wako, hawataona wazazi wako, wale maadui hawataona maono yako.
They will not see your children. They will not see my wife. They will not see my sibling. They will not see your husband. They will not see your husband. The enemy. They will not see your vision.
Sema ndio.
Shout yes.
Utamuita baba. Mungu ni baba.
Our God is our Father.
Watu wanaomba, Mungu ni baba yao.
People are praying that the Lord is their Father.
Leo nataka ukasirike.
Today I want you to get angry.
Naomba leo ukasirike.
I pray that you may get angry.
Nainua imani ya mtu.
I'm uplifting somebody's faith.
Hautaomba kwa sababu kuna watu.
You will not pray because people.
Utaomba ukijua unazungumza na baba yako, unamwambia baba, leo nataka chakula baba, nataka shopping ya Christmas, nataka shopping Bwana, mwanangu next year ana join junior secondary, nataka shopping yake.
You will pray because you are speaking to your Father. You are telling the Lord today, I want food, Lord. I want shopping. My child joining the junior secondary. I want the shopping.
Mwanangu Bwana anamaliza form 4, anahitaji kwenda university, anahitaji kwenda college.
My child finishing high school. They need to go to the university. They need to go to college.
Mungu ni baba.
Lord is our Father.
Watu waombaji, Mungu ni baba yao.
The prayerful people. The Lord is their Father.
Mungu ni baba yao.
The Lord is their Father.
Kila muombaji Mungu ni baba yake.
Every prayerful person, the Lord is their Father.
Kuna vitu mzazi hawezi patia mtoto wa jirani, ila anaweza patia mtoto wake.
There are things a parent cannot give, but they can only give to their children.
Number 1, mzazi hawezi pea mtoto wa jirani urithi.
The first thing, a parent cannot give a child of a neighbor.
Urithi anapea watoto wake.
Inheritance, they give it to their children.
Urithi.
They inherit.
Na Mungu anakupa urithi wa mbinguni, urithi wa uzima wa milele, urithi wa kiafya, urithi wa mali, urithi wa mashamba, urithi wa ulinzi.
And the Lord is giving you the heavenly inheritance. The inheritance of your life, inheritance of your inheritance of your life, inheritance of protection, inheritance is yours.
Urithi ni wako. Namba 2,
Number two, parents.
mzazi hawezi ambia mtoto wa jirani maneno yake ya siri, mambo ya siri.
A parent, they cannot tell the child of their secret work, the things of your secret.
Ndio maana Yesu akasema, uliwaficha wenye hekima na wasomi na werevu wote, lakini ukawafunulia watoto wachanga.
That's why Jesus said, he hid the wisdom with the learned people, with all the brave people. But you revealed it to the young children.
Watoto wa kina nani?
Whose children are those?
Sisi tuliokoka tunajua kuna siri zenye ambazo hazipatikani na mtu mwenye hajaokoka, zinapatikana mtu aliokoka.
We, the people who are saved, we know they are secret, that they are not found by a person who is not saved. They are found with a person who is saved.
Ha.
Oh.
Oh. Mungu akupatie siri.
May the Lord give you the secret.
Mungu akupatie siri.
May the Lord give you the secret.
Mungu akupatie siri.
May the Lord give you the secret.
Akupatie siri.
May the Lord give you the secret of the secret of your prosperity, the secret of your blessing.
Siri za ufalme, siri za mafanikio yako, siri za baraka zako. Mungu akupatie siri.
May the Lord give you the secrets.
Aya. Ninaongea na watu usiku wa leo, watu waombaji.
I am speaking to people tonight. The prayerful people.
Hey, hujua siri ambazo hazijulikani na wale wasioomba.
They know secrets that are not known with the people that do not pray.
Mungu ni Baba na Mungu ni wokovu wako.
The Lord is our Father. And the Lord is your salvation.
Yaani Mungu ndiye wokovu.
The Lord is your salvation.
Kama Mungu ni wokovu wako, nani atakutoa ndani ya Mungu?
If the Lord is your salvation, who will take you outside the Lord?
Nani? Watakusukuma, lakini bado utasimama.
They will push you, but you will still stand firm.
Ukisikia maandiko anasema mwenye haki anaweza anguka mara 7, lakini bado akasimama akakunguta mavumbi, anasonga mbele.
When you hear the scripture saying, the righteous people can fall 7 times, but they will stand and dust off their dust, and they move forward.
Wanampiga chini, anakunguta mavumbi, anasonga mbele.
They are fighting them. They dust off and they move forward.
Wanapiga tena, lakini siku Mungu atawageukia watatawanyika kwa njia 7.
They fight them again. But the day the Lord will turn to them, they will be scattered in the 7 ways.
26.
Verse 26.
Napomaliza. 26. 26, 27. 27 inasema, nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza. Na tangazo ufanyike firstborn wa Mungu.
May you be made the firstborn of the Lord.
Kila muombaji ni firstborn wa mbinguni.
Every prayerful person is a firstborn to our God.
Ni firstborn wa mbinguni.
He is the firstborn of heaven.
Kila muombaji, we ni firstborn wa mbinguni.
Every prayerful person, you are a firstborn of heaven.
We ni firstborn.
You are the firstborn of heaven.
Na firstborn ni mali ya Mungu.
And firstborn are properties of God.
Firstborn ndiye anasimama sehemu ya mzazi.
The firstborn stand, even when your father is gone, they will
Hata baba yako akiondoka duniani hawezi gawa shamba kama ndugu yako mkubwa hayuko.
not share the land if your elder.
Hata kama ni wa kike ataitwa.
Even if it's a lady, they will be called.
Ataitwa. Bora ni firstborn.
Just so long as it's a firstborn.
Kuna vitu haviwezi fanywa wazazi wakiwa hawako kama firstborn hayuko.
There are things that cannot be done when the parents are not there as firstborn.
Hey, we ni firstborn. Ina maana kwamba kuna watu hawatafanikiwa bila maneno yako.
It means there are people not prosper without your word.
Kuna watu hawatafunguka bila neno lako.
It means that people not deliver without your word.
Hey, we ni firstborn. Kila muombaji ni firstborn wa mbinguni.
Every prayerful person is a firstborn.
Oh, kuwa juu sana kuliko wafalme wa dunia. Twende ule mstari 28. Hata milele nitamwekea fadhili zangu na agano langu nitalifanya imani kwake. Amini kwake. Nitalifanya amini kwake. 29. Wazao wake nao nitawadumisha milele na kiti chake cha enzi kama siku za mbingu. Hey, ya kwamba chochote kile Mungu anakupatia
That anything that the Lord is giving you,
hakuna aweza kukiondoa.
there's no one that will take it away.
Chochote Mungu anakupatia ni cha permanent, ni cha kudumu.
Anything the Lord is giving you is permanent.
Yaani Mungu anakubariki mpaka na uzao wako.
He is blessing you with your lineage.
Yaani baba yako akibarikiwa, watoto wamebarikiwa.
When your father is blessed, the children are blessed.
Na mtoto ukibarikiwa, siku za usoni watoto wako wamebarikiwa.
And when the children are blessed, your children are also blessed.
Yaani Mungu anakubariki na uzao wako.
The Lord is blessing you with your generation.
Muombaji, yale maombi yanagusa mpaka wajukuu wako, mpaka vitukuu.
The prayers you're doing is touching your grandchildren.
Hebu tingisha mtu mwambie huyo ni mimi.
Tell them that is still somebody that is you.
Mwambie huyo ni mimi. Twende mpaka 33. Twende 30 inasema wanawe wakiacha sheria yangu, wasiende katika hukumu zangu. Hebu tuachie hapo. Tuachie hapo. Tukimbie hapa. Tukimbie hapa. Sema Baba,
Lord,
katika jina la Yesu, niko tayari usiku wa leo.
the mighty name of Jesus, I am ready tonight.
Fanya jambo kwangu.
Do something to my life.
Hebu turudi pale. Turudi pale 33 mstari wa 3.
Let us go to Jeremiah 33 verse 3.
Hebu tusome pastor. 33 mstari wa 3.
Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
33. Nilizungumzia pale kusema kwamba ukimuita Mungu atakuitika.
I spoke and I said, when you call unto the Lord, he will answer you.
Sehemu ya pili anasema nitakuonyesha mambo makubwa.
He says he will show you great and unsearchable things.
Yaani kwenye mstari imezungumzia vitu viwili hivyo. Cha pili nitakuonyesha mambo makubwa ni kwamba Mungu atakufunua macho.
In this chapter spoken about two things. I will show you great things that the Lord will open up your eyes.
Mungu atakufunua nini? Macho.
The Lord will open your eyes.
Atakufungua macho ya kiroho uone vitu hujawahi ona.
He will open your spiritual eyes. You will see things you've never seen.
Yaani kuna mambo unaweza yaombea, lakini kumbe unachokiombea kuna vingine zaidi ya kile ambacho hujakitaja.
There are things you can pray for, but whatever that you're praying for, there are other things that there are more that you've not mentioned.
Yaani kwenye maombi Mungu anakufungua macho
In your prayers, The Lord is opening your eyes
juu ya kile unakiombea na ujue mambo mengine zaidi yenye hukuyaombea.
over whatever you're praying about, so that you will know other things that you had not prayed for.
Unanielewa? Anakufungua macho.
He's opening your eyes.
Nitakuonyesha mambo makubwa, ni kumaanisha atakufungua macho ya kiroho.
He will open your spiritual eyes.
Ujue, yani unaomba, kwa nini biashara yangu haiendi?
You are praying. Why is my business not doing well?
Kwa nini nashika pesa haikai?
Why am I having money it does not sustain me?
Mbona naanza vitu vinakwama?
Why am I starting things and they're not doing well?
Mbona naanza miradi haisongi?
Why am I doing some things and not doing well?
Mbona watu wananiahidi vitu havifanyiki?
Why are people promising me things and they're not fulfilling it?
Ili ujue sababu, lazima umuite Mungu.
So that you may know the reason. You have to call upon the Lord.
Na kwenye kumuita amesema atakuonyesha mambo makubwa, atakuonyesha vitu zaidi, atakufungua macho ujue ni kwa nini mtoto amezaliwa hajatembea, mbona unapata mimba zinatoka, mbona unaolewa na kuachwa,
And in you call, He will show you great, great things. He will show you more things. He will open up your eyes to know why is your child born and is not working. Why are you getting pregnant and you miscarry? Why are you getting married and you're divorcing?
mbona watu wanakufa kwetu kila mwaka.
Why are people dying yearly in your family?
Ni kupitia maombi Mungu atafunua ujue sababu nini kinaua watu, ujue sababu mbona ile nguo ilipotea na ikapatikana baada ya siku 7, mbona kiatu kilipotea kikapatikana baada ya siku 10.
It is through prayers. The Lord will reveal it to you. You will know the reason. What is killing people? That you may not know the reason. Why did that clock? And it was found after 7 days. Why was my shoe lost? And it was found after 10 days.
Mungu atakufunulia sababu kile kiatu kupotea kilifanyiwa nini.
The Lord will reveal it. The reason of that shoe getting lost. What happened to it?
Sema niko tayari leo
I am ready tonight.
katika jina la Yesu.
The name of Jesus.
La pili, maana nimekaa hapo sana. Kwa nini tunaomba?
Second thing, why do we pray?
Kwa nini tunaomba?
Why do we pray?
Ambia mtu kwa nini tunaomba.
Tell somebody, why do we pray? Ask somebody the question.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Tunaomba ili kujiandaa kwa sababu ya kufanya maamuzi ya sawa.
We are praying so that we may prepare to do the right decision.
Wakati mwingine kabla hujafanya maamuzi ya jambo fulani, omba kwanza.
Sometimes if you've not done a certain decision, pray fast.
Mtu anayefanya maamuzi baada ya kuomba akoseagi.
A person who takes decision after prayers, he does not do wrong.
Ukifanya maamuzi baada ya maombi hautakosea.
When you take a decision before you have not prayed, you will do wrong.
Maana kwenye maombi utapata direction,
You in prayers, you get direction.
utapata mwelekeo, utapata mwongozo, utapata njia sawa ndani ya maombi.
You get the right direction. You get the right direction. You get the right way to use in prayers.
Wakati unapoomba, Mungu atakupatia mwelekeo wa sawa, ili unapofanya maamuzi usifanye makosa.
When you are praying, the Lord will give you the right direction. So when you are taking decision, you don't do the wrong decision.
Luka 6:12, tusomee mtumishi wa Bwana.
Luke 6:22.
12, 12, Luka 9:12.
Luke 9:12.
9:12. Alafu tumwabudu Bwana na Bwana aseme na watu. Luka 9:12.
Na jua likaanza kushuka. Wakamwendea wale thenashara, wakamwambia, uage mkutano.
6, mlango wa 6. Soma 6.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata tulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume.
Asante, achia hapo pastor. Yesu anataka mwongozo.
Jesus wants to be led.
Ni nani ambaye atatembea na yeye?
Who is he going to walk with?
Ni nani atawaachia manto?
Who is going to leave the mantle to them?
Ni nani atawaachia neema?
Who will leave the grace with?
Akaenda mlimani.
He went to the mountain.
Alipotoka mlimani, basi maombi aliyoomba Mungu akampatia mwelekeo.
When he came out of the mountain, the prayers that he prayed, the Lord gave him the right direction.
Ni nani atamchagua?
Who is he going to choose?
Ukisikia aliwachagua akawaita mitume, ni kumaanisha walikuwa ni wengi.
When you hear he chose them and called them apostles, it means there were so many people.
Kulikuwa na watu wengi, kulikuwa na matajiri, kulikuwa na maskini, kulikuwa na wasomi, kulikuwa na wasiosoma.
There were so many people. They were the rich people. They were poor people. They were learned people. The people were not learned.
Lakini Yesu aliwachagua waliosoma na wasiosoma.
But Jesus chose them. The people were learned and people were not learned.
Mathayo alikuwa ni msomi, alikuwa ni mtoza ushuru.
Matthew was a learned person. He was a tax collector.
Petero alikuwa hakusoma,
Peter was not learned, but he was chosen among them.
lakini akachaguliwa. Paulo alikuwa ni msomi, akachaguliwa.
Paul was a learned person, and he was also chosen.
Luka alikuwa ni msomi, akachaguliwa, maana alikuwa ni daktari.
Luke was learned, and he was also chosen because he was a doctor.
Nini kinampatia mwongozo wa kuchagua watu wa sawa, wale watabeba neema?
What is giving him the direction of choosing the right people that are going to carry the grace?
Ni maombi.
It is prayers.
Kwa hivyo maombi, kabla hujafanya maamuzi yote yatakupatia mwelekeo.
So prayers, before you make any decision, it is going to give you direction.
Unapofanya maamuzi hautakosea.
When you make decision, you will not do the wrong decision.
Ndio unaona Yuda alichaguliwa, lakini tunajiuliza mbona alimsaliti Yesu?
That's why you see Judah was chosen. But you would ask, why did he deny Jesus?
Lakini kumbuka ya kwamba Daudi alitabiri mapema kabla Yesu hajazaliwa, akasema hivi,
Remember that David prophesied it earlier before Jesus was born, and he said,
aliyekula tonge moja na mimi,
the one who ate the same food with me,
mtu niliyetembea naye kwa mkutano, mtu aliyekula na mimi ndiye aliyenigeuka.
a person that I walked with in the ministry, a person that ate with me in the same time, is the one who turned against me.
Akasema angelikuwa ni adui ningenyamaza, lakini ni mwenzangu nilienda naye katika mikutano ya Mungu.
And he said, if he was an enemy, I would have kept quiet. But my fellow, the people that we went to the ministry together, David was speaking about Jesus, because Jesus was being born in the lineage of David.
Daudi alikuwa anaongea habari za Yesu, maana Yesu anazaliwa kwenye ukoo wa Daudi. Na kile Daudi alisema, Yuda yule yule alimega sahani moja na Yesu.
And whatever David said, Judah is the one who ate in the same plate with Jesus.
Hata Yesu akasema, kati yenu hapa mmoja wenu atanisaliti.
And Jesus said, among you there is one who is And Peter said, who is that, Lord?
Petro akasema, ni nani Bwana? Panga ziko hapa.
There are swords here.
Panga ziko hapa.
There are swords here.
Ni nani huyo?
Who is that person?
Akamwambia hapana.
And he told him, no.
Ni mimi. Akasema hapana.
Am I the one? He said, no.
Ako katikati yenu.
He's among you.
Yuda aliyemsaliti Yesu.
Judah, who betrayed Jesus, because the power of prayer will not allow Judah to live.
Maana nguvu ya maombi haingeruhusu Yuda akaishi. Baada ya kumsaliti Yesu, alijinyonga mwenyewe.
After betraying Jesus, he strangled himself to death.
Kwa hivyo kwenye watu wa maombi, hatukasaidia mtu na baadaye akugeuke, msaada uliomsaidia utakuwa sumu kwake.
So people of prayer, even when you help people and later they turn against the help that you gave them will be poison to them.
Wewe tenda mema.
Just do good.
Unaweza ombea mtu akapata kazi, akikudharau, akikuchafulia jina, akukosee maana,
You can pray for someone and they get employed, despising when they identify your name, when they do not have any meaning to you.
maombi hatamwacha salama.
Prayer will not leave them safe.
Yuda akajinyonga kwa sababu ya gharama ya mlima.
Judas strangled because of the prayer.
Maana Yesu alitoka mlimani ndiye akaja kuwachagua wanafunzi 12, akawaita mitume.
Because Jesus came out of the, he came, the 12 disciples. He called them the apostles.
Kwa hivyo maombi yatakuchagulia vitu vya sawa.
So prayers will choose for you the right things.
Maombi yatakupa watu wa sawa, watu wa maana, biashara ya sawa.
Prayers will give you the right people, the important people, the right business.
Kabla hujaanza biashara, omba, mwambie Bwana nipe mwelekeo.
Before starting up, pray. Tell the Lord, give me the direction.
Kabla hujajenga, omba, Bwana nijenge wapi?
Before you build a house, pray.
Nijenge nyumba aina gani?
Ask the Lord, where do I build?
Omba, mwambie Bwana akupatie mwelekeo.
Pray. Tell the Lord to give you the right direction.
Sema amina.
Shout amen.
Maombi yatakusaidia.
Prayers will help you do the right thing.
Yatakusaidia.
It will help you.
Naomba usiku wa leo tunapoenda kumwabudu Bwana, tuingie kwenye maombi.
I pray that tonight, as we are going to worship the Lord, we are going to get into prayers.
Maombi ya kuchagulie,
The prayers will choose for you.
ya kuchagulie vitu vya maana, ya kuchagulie watu wa sawa.
Will choose for you the important thing. Will choose for you the important people.
Kuna watu wanaweza wakacheka, anacheka na wewe, kumbe ni adui mkubwa.
There are people who can laugh. They're laughing with you, but they're your enemy.
Anaweza cheka, kumbe anakuleta karibu kumaliza.
They can laugh with you, but they are bringing you closer to finish.
Anaweza smile, kumbe anakuleta karibu kumaliza.
They can smile, but they are bringing you closer to finish.
Lakini kwa nguvu ya maombi, shimo analochimba kwa sababu yako, ataingia ndani mwenyewe.
But by the power of prayer, the pit that is digging because of you, they will get in by themselves.
Watu wa maombi ni hatari.
People are prayerful, are very dangerous people.
Cheza na chama, cheza na pesa, usicheze na muombaji.
Joke with the chama, joke with money, but don't joke with the person who prays.
Watu wa maombi ni moto wa kuotea mbali.
People of prayer are people you should be afraid of.
Ikiwa wanaishi sawa na mapenzi ya Mungu, wanatembea sawa na Mungu, ukipigana na wao unapigana na Mungu mwenyewe.
If they are living according to the will, they are walking right with God. When you fight with them, you are fighting the Lord himself.
Ukiwaonea unamuonea Mungu mwenyewe.
When you oppress them, you are oppressing the Lord himself.
Wanaweza kuwa hawana pesa, wanaweza kuwa wako chini sana, wanaweza kuwa hawana network kubwa ya watu, anaweza kuwa hajui kuongea sana, anaweza kuwa ni mwepesi kusamehe, ni mwepesi kusaidia, lakini ukienda kinyume na msaada aliyekupatia, akirudi kwenye magoti akilia machozi mbele za Bwana, hayo machozi yanaweza kufuata mpaka kizazi cha nne.
They could be they don't have money. They could be they are down. They could be they don't have great network. They could be they do not know how to speak. They are very light in forgiveness. They are But when you go against with the help that they give you, when they come to them, when they cry before the tears will follow you to the fourth generation.
Watu wa maombi ni hatari.
The prayerful people are very dangerous people.
Yanaweza shusha gorofa ambayo imeshinda bulldozer.
They can bring down a story house building That is more than a bulldozer.
Maombi.
Prayer.
Yaani wanazalia mbele za Bwana, ukasikia serikali imesema barabara itapitia kwa hii ghorofa.
They can cry before the Lord. And you feel that the road will pass through.
Ni maombi.
It is prayer.
Kuna mtu aliteswa kwa hiyo nyumba kwa sababu hana pesa na kwa sababu alikuwa generator ya mbinguni na akalia machozi.
That somebody was made to suffer in that family because they don't have money. And because they were the generator of heaven, they cried.
Unasikia serikali imesema transformer ya hiyo area wameamua itakaa hapo.
You hear the government saying the transformer of the area, they decided it would be there.
Unasikia soko, hiyo area imepewa soko.
You hear that that area, that market,
Hiyo soko imezaliwa, Mungu analipa kisasi. Barabara itapita kwa hiyo ghorofa.
the Lord is revenging. A road will pass into that house.
Unasikia ile gari imepata ajali.
You hear that car, it has gotten an accident.
Huyu mtu alilia kwa sababu ya gari ndiye anatutukana namna hii.
This person died because of the car insulting.
Mungu uliye mbinguni, wewe ni gari yangu.
Lord of heaven, you are my car.
Hata kama sina gari, Mungu unanisikiaga.
Even if I don't have a car, Lord, you hear me.
Naomba Bwana ongea kwa niaba yangu.
I pray that Lord, speak on my behalf.
Hajasema gari ipate ajali.
They have no said about the car.
Bwana nitetee mtumishi wako, nitetee Bwana, umesema ni ngao yangu.
Fight for your servant. Fight for you are my shield.
Hayo maombi.
Those prayers.
Unasikia gari, mafuriko yalikuja, jamaa akakutana na maji kwa barabara,
You hear the car. There was drought. Man was flood and the car scattered.
gari ikaenda. Waombaji ni hatari.
Prayerful people are very dangerous people.
Mtu muombaji ndio nasema hivi, ikiwa wewe umeokoka, hutakani kuogopa mchawi, hutakani kuogopa mganga, hutakani kuogopa mtu yote ambaye ako kinyume na maisha yako.
A prayerful person. That's, if you are saved, you're not supposed to be afraid of a witch doctor, sorcerer. You are not supposed to be afraid of anyone.
Ogopa Mungu aliyekuumba.
Just fear the Lord.
Yesu akasema ana uwezo juu ya roho na juu ya mwili.
Jesus said, He is more than, do not be afraid of people who kill the soul, but they cannot kill the soul.
Usiogope watu ambao wanaua mwili peke yake, hawana uwezo juu ya roho. Ogopa anaua mwili pamoja na roho. Ogopa huyo.
Just fear the soul.
Naomba Mungu wa mbinguni akufanye live wire, watoto wako live wire.
I am praying that the Lord of heaven will make you a live wire. Your children will be live wire.
Kila anayekugusa anakutana na moto.
Anyone touching you, they are meeting fire.
Uwe live wire.
May you be the live wire.
Natangaza uwe live wire.
I declare may you be the live wire.
Watoto wako live wire, biashara yako live wire, pikipiki yako live wire, gari yako live wire, biashara yako live wire.
Your children will be the live wire. Your business will be live wire. Your motorbike will be live wire. Your car will be live wire. Your business will be live wire.
Sema power.
Shout power.
Wakija kwa ndoto kimapepo, uwe ni live wire ya three phase.
When they come in a dream, live wire of the tree first.
Akikugusa anapasuka hapo hapo.
When they touch God,
Lakini kuna watu wameajiriwa na Kenya Power wana operate kwa hizo live wire, hawapigwi.
where there are people who are seeking, they are operating in the live wires.
Ana operate, wako na gloves zenye wanavaa, anashika live wire ile moto, wako na special gloves wanavaa.
They have gloves that they put on. They touch a live wire. They have special gloves that they put on.
Na wewe ndio utavaa hiyo special gloves, utavaa leo, utavishwa, utavishwa.
You are the one who will put on the special gloves. You will put on that. The Lord will put people.
Wengine wakikugusa radi napiga, lakini wewe live wire unatembea, hey, unatembea na yo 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 yo, sema yo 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 yo, sema amina.
When people touch you, the strike will thunder. But the live wire, you walk. Oh, yo, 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 yo. Shout amen.
Hiyo leo naiachilia kwako.
I release it to you.
Sema ni mimi huyo, sema ni mimi, sema ni mimi.
Just declare it's you. Declare it's you. Declare it's you.
Sema tunaomba,
We are praying.
sema tunaomba
We are praying
ili tuweze kushinda vizuizi
so that we may overcome every obstacle.
vya mema ya maisha yetu.
Every obstacle of the goodness of our life.
Mtu muombaji hanaga vizuizi mbele yake.
A person who prays does not have any obstacle before them.
Kile kinaonekana kizuizi huwa ni daraja ya kumpeleka kiwango kingine.
Whatever it's an obstacle, it is a bridge to take them to other levels.
Mathayo 17:14, alafu tusimame sote.
Matthew 17:14.
Mathayo 17:14 mpaka
Nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia, akampigia magoti akisema, Bwana, unirehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini.
21.
Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya.
Naam.
Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini?
Naam.
Nitachukuliana nanyi hata lini?
Naam.
Mleteni huku kwangu.
Yes.
Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile.
19.
Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu Kwa faragha wakisema, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Naam.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Naam.
Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Naam.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Asante. Tumeona ya kwamba Yesu alienda mlimani akafunga.
We saw that Jesus went to the mountain first.
Aliposhuka akachagua wanafunzi 12 ambao aliwaita mitume.
When he came from prayers, he chose the 12 disciples, the apostles.
Na tunamwona Yesu anakuja anakutana na jaribu
And we are seeing Jesus coming down, meeting with an obstacle.
la mtoto mgonjwa wa kifafa.
A child who is sick. A child who is sick.
Wanafunzi wameshindwa kumwombea.
The disciples have not been able to pray for the sick.
Lakini alipoletwa kwa Yesu, baada ya mzazi kujieleza, Bwana unirehemu.
When he was brought to Jesus, after the parent explained, Lord have mercy, Lord have mercy.
Neno kunirehemu ni kuomba. Akaomba rehema, tayari amevuka kikwazo.
He asked for mercy.
Kama kuna dhambi ingemzuia mtoto asipone, amevuka tayari.
He has crossed the obstacle. If there was a sin that the Lord will have mercy, heal my child because I've brought him to the children.
Bwana unirehemu, umponye mwanangu, kwa sababu nimemleta kwa wanafunzi wako, wameshindwa kumponya.
They have not been able to heal him.
Unaona, anaeleza wazi ya kwamba wanafunzi wameshindwa kuponya mtoto, lakini Yesu alipoombea mtoto akapona.
You are seeing is explaining that the disciples have been able to heal. But when Jesus prayed for the child, he was healed.
Alipopona mtoto ameondoka, wanafunzi wanamuuliza Yesu, ambao ni mitume sasa, mbona si tulimwombea hakupona?
When he was healed, the child left. The apostle, why did we pray for him and was not healed?
Akasema bila maombi haviwezekani.
He said, without prayer, it is impossible.
Unaona, maombi, kwa sababu ya kukosa maombi wameshindwa na kikwazo cha kuvuka viwango vingine.
He says, because of lack of prayer, they have been able, they are not able to cross the other area.
Number 1, walikosa macho ya kiroho, maana wakujua sababu inafanya mtoto hajapona.
The first thing, they lack spiritual eyes because they did not know the reason why is not healed.
Lakini Yesu anasema wakiwa na imani kiwango cha haradali wataambia milima na ihame.
But Jesus said, when they have faith as a mustard seed, they will tell mountains to move.
Wakiwa na imani ndogo watahamisha matatizo, watahamia shida sawa.
When they have little faith, they will move problems.
Lakini kwa sababu hauwezi wakaomba, hata imani yao haiwezi ikatenda kazi.
They will move their problems. But because they cannot pray, they are faith. They cannot do anything.
Kwa hivyo maombi na imani vinaenda pamoja.
So prayer and faith, there goes together.
Ukiwa muombaji lazima uwe na imani.
When you you have to have faith.
Ukiwa na imani lazima uwe muombaji.
When you have to have faith, you have to be a prayerful person.
Kama unasema una imani na hauna maombi, imani yako imekufa.
If you say you have faith and you don't have prayer, your faith is dead.
Kasema namna hii haitoki ila kwa kufunga na kusali, ama kwa kusali na kufunga.
He said this kind will not be, but through fasting and praying and praying and fasting.
Maana yote ni moja, kuomba na kufunga, kufunga na kuomba, yote ni moja.
Because it's one and the same thing, praying and fasting, fasting and praying, those are the same thing.
Yesu akashinda kikwazo, akakishinda cha mgonjwa kutokupona.
Jesus overcame it, the obstacle. He overcame it. From the sick person not to get healed, this parent, he won the obstacle of the suffering of the child.
Huyu mzazi akashinda kikwazo cha mateso ya mwanaye, kikwazo cha magonjwa. Kuna vitu ili uweze kuvishinda vikwazo fulani, lazima uinue kiwango cha maombi, uwe na muda na Mungu.
Obstacle. There are things for you to overcome. You have to raise the kind of your prayers. You have to have time with the Lord.
Mateso ya Kristo Yesu mlimani yanampatia uwezo wa kuongelesha mashetani wanatoka.
The suffering of Jesus at the mountain, it gives him the power to speak to demons and they are going.
Usije ukadanganywa na mtu.
Let no one lie to you.
Hauombagi na kanisa lako unaonaga mapepo wanakemewa.
You don't pray, and your church, you see demons being cast.
Sasa unataka kukemea wale mashetani wote wataishia ndani yako.
Now you want to cast the demon. All the demons that are being cast will get into you.
Wana wa Skewa walikuwa wanaona Paulo anakemea mapepo, waganga wanaokoka, manabii wa uongo wale walimuona Paulo anapita wanatabiri, lakini Paulo anawafesi, anasema kuanzia leo roho ya uganga na kutoke.
The children of Sceva, they saw Peter, Paul. The witch doctors were getting saved. The false prophets. The people seeing Paul, but Paul is facing. He's telling them from today, the spirit of witchcraft come out.
Anawafesi, anasema kuanzia leo hautaona jua, uwe kipofu.
If they say you will not, may you be blind.
Wakaona huyu jamaa si tunakuaga nao kwa ushirika, baba yetu si ni kuhani,
And they will say, we are with this person enough. Our father is an apostle.
ni kuhani, na si tutamuombea.
He's a priest. We will pray for the person.
Yale mashetani akawaambia walipokuwa na kemea pepo, Paulo tunamfahamu, Yesu tunamjua, nyinyi ni wakina nani?
And the demons told them, while they were casting the demons, Paul, we know him. And Jesus, we know him. Who are you?
Yakawarukia, yakawararua nguo, wakabaki uchi.
And they ran to them. They teared off their clothes and they remained.
Kwa hivyo kama uombagi, Usidanganywe na mtu.
If you don't pray, let no one lie to you.
Umeenda shuleni, wewe ni mzazi, mtoto amepagawa na pepo.
You've gone to a school and you're a parent. Your child is demon possessed.
Unasema kanisani kwetu naonaga mapepo wanakemewa.
You said in your church there are demons.
Pastor wangu naona akiombeaga watu.
I see my pastor praying for people.
Huwa unashiriki hayo maombi?
Do you always continue the prayer?
Wale mashetani wanakuingia vizuri sana.
The demons get to you very well.
Unaombea mtu ana shida, alafu inarudi kwako.
You pray for someone who has a problem, and then it comes to you.
Badala iende inaingia kwa maisha yako.
Instead of it going, it gets.
Na kuna watu wengi leo wameingiwa na mashetani kwa kujifanya naombea jirani, kujifanya naombea mtu fulani.
And there's so many people today. The demons get to them by pretending praying for the neighbor, pretending to pray for certain people.
Mtu muombaji anashinda vikwazo.
A prayerful person. They overcome every obstacle.
Simama kwa miguu yako miwili.
Stand up on your 2 feet.
Sema, Baba, kila kikwazo katika jina la Yesu nitakishinda kwa maombi.
Declare that, Lord, every obstacle in the mighty name of Jesus, I will overcome it in prayer.
Vikwazo vya maneno, vikwazo vya maneno nitavishinda kwa maombi.
Every obstacle of one, every obstacle of one, I will overcome them through prayer.
Vikwazo vya magonjwa, vikwazo vya tamaa, vikwazo vya hasira, vikwazo vya majirani nitavishinda kwa jina la Yesu.
Obstacle of sicknesses, obstacle of lust, obstacle of angriness, obstacle of my neighbors. I am overcoming them in the name of Jesus.
Inua mikono yako juu katika jina la Bwana.
Lift up your hands in the name of Jesus.
Oh, tunakuabudu Bwana. Wastahili Yesu, tunakuinua Mwokozi. Pokea utukufu mbinguni Bwana. Wewe ni Mungu. Wastahili Adonai, katika jina la Yesu. Tunakupenda, tunakuabudu.